Kukaribisha msikilizaji kwenye sehemu ya 5. Simulizi ni Mnyororo wa Damu. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita, sehemu ya 4, ni pale ambapo Bwana Mbiru alimpigia simu rafiki yake na kumpa taarifa kwamba tayari ameshamtumia pesa yote. Kulumana akafurahi sana na kuchukua simu yake na akaanza kuipiga simu ya Makrina. Licha ya kupiga zaidi ya mara tatu, namba hiyo haikuwa ikipatikana. Mawazo mabaya yalimjia kichwani kwamba huenda wakati huo dodo lake litakuwa linaliwa na mpita njia aliyelifumania likianguka mtini baada ya mti kutikiswa na upepo mkali. Huenda simu itakiwa imwishia chaji, akichaja atanitafuta. Koromani alijifariji kwa kauli hiyo yenye matumaini ili kumpunguzia mawazo ambayo yangemchanganya zaidi. Kilichoendelea msikilizaji katika simulizi yetu Mnyororo wa Damu tunakipata vizuri katika sehemu ya 5. Director ni kwenye Mike Rajos John kwenye karamu. Simulizi Mix ndo ambaye amesababisha mchongo mzima wa kuipata simulizi. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia tucheki WhatsApp nambari 0677062012 kuweza kuwasiliana nasi moja kwa moja katika studio hizi za Simulizi Mix. Tunaendelea na pale pale tulipokuwa tumeishia, lakini upande mwingine. Kwa upande wa Makrina ni kweli simu ilikuwa imezimika chaji, aliweka kwenye chaji ya gari ili kuingiza vizuri chaji. Aliamua kuizima simu hiyo. Safari ilikuwa ya kuelekea jiji la Labe mahali alipokuwa amelazwa Bwana Zamo. Ndani ya gari Makrina alikuwa akilia na kutilisha machozi mepesi. Alitamani wawahi kufika ili babake atibiwe zaidi. Vincent alikuwepo kwa ajili ya kumtuliza Makrina. Safari ya lisali 1 na dakika 50 walifika hospitali kuu ya jiji la Labe. Makrina akampigia simu mamake kuwauliza ni wapi ambapo alikuwepo. Mama alimuelekeza kuwa ni wodi namba 7. Makrina na Vincent wakaelekea huko, alimkuta Bwana Zamo bado fahamu hazikuwa zimemrejea. Vincent alikuwa ameomba akaonane na daktari ili aweze kulipa gharama zote zinazohitajika ili Bwana Zamo atibiwe. Kwa wakati huo Mama Makrina hakuhoji ni nani ambaye alikuwa amefika na mtoto wake, kitu ambacho alikizingatia kwake ni swala la mumewe kupona. Vincent akaelekea ofisini kwa daktari muhusika. Huko alipewa control number ya malipo. Alipa fedha hizo. Baada ya malipo, Bwana Zamo aliingizwa kwenye chumba maalumu huko matibabu makubwa yalianza rasmi. Vincent alimkabidhi Makrina kiasi cha shilingi milioni 1 huku akimtaka kwamba pakiwa na upungufu wote wa fedha aweze kumpigia naye atamtumia pesa nyingine kufidia huo uhitaji. Vincent akaaga kwamba anarudi Dalaba kwenda kuendelea na shughuli zake. Baada ya Vincent kuondoka ndipo mama alikuwa amekaa na binti yake waweze kuzungumza. Ehe mwanangu, niambie huyu malaika umemtoa wapi? Maana sio kwa uharaka huo aliyokuja nao yeye. Jambo ambalo limetusumbua sisi siku mbili. Yamelimaliza ndani ya dakika 30 tuna sasa hivi linauona mwanga babako kupona. Mama Makrina aliuliza. Ni rafiki yangu tu mama, tumejuana tu kwa Dalaba. Alipona na shida na yeye ana uwezo kunisaidia. Uwezo kusaidia upo, akaona sio vibaya kunisaidia. Wasa, Mungu ambariki sana kwa msaada mkubwa waliotupatia maishani mwetu. Ameweka alama ya kukumbuka milele. Au atataka kumrejesha pesa yake baada ya baba kupona? Hapana mama, ametoa tu kama msaada. Oh, ni sawa, jambo zuri. Itabidi babako akirudi kwenye utimamu wa mwili wake tumueleze juu ya msaada aliopewa na yule kijana. Ikiwezekanika tumuite nyumbani kwetu tuweze kumshukuru vizuri zaidi. Ni sahihi mama, maana bila yeye sijui hata tungelikuwa wageni wa nani sisi, maana ni kama ulimwengu mzima ulitutenga na kutuachia hili tatizo letu. Samahani mama, mara moja ngoja nipokee simu. Makrina akasogea pembeni kidogo mbali ambao mama yake asingeweza kusikia kile ambacho alikuwa anaongea kwenye simu, kisha akapokea simu. Vipi ale baba? Vipi ile hela niliyokutumia umeiona? Koromani aliuliza maswali mawili kwa mpigo. Baba anatibiwa kwa wakati huu, kuna jopo la madaktari bingwa anapambana na afya yake ili arejee katika hali ya kawaida. Na kuhusu hela sikuwa nimeiona, ngoja nitazame kidogo alafu nakurudia. Sawa. Simu ilipokatwa ndipo Makrina alipokuwa ametazama upande wa jumbe. Kwanza alikutana na ujumbe wa imethibitishwa kiasi cha senya 2,020,000 kimewekwa kwenye akaunti yake. Meseji hiyo ilimtoa macho ya mshangao Makrina kwamba Koromani alipambana na kupata kiasi hiko. Alimpigia simu Koromani. Wewe pesa yote umeitoa wapi? Makrina akahoji. Mimi ni mwanaume, siwezi ona mwanamke wangu anapitia changamoto na mimi nikose njia ya kutokea. Ingekuwa udhaifu mkubwa sana kwangu. Sasa kuna haja gani ya kuwa kiongozi wa mahusiano? Koromani alitamba kidogo. Oh, asante sana babangu kwa kunipigania. Nimeuona upendo wako wa kweli kwangu. Mungu akubariki sana. Pia huku tulifanikiwa kupata kiasi cha pesa, ndo maana mzee akapelekwa chumba cha matibabu. Oh sawa, au ndo yule jamaa mwenye Prado nyeupe ndo alitoa hizo pesa? Prado nyeupe? Prado gani unaisemea? Makrina aliuliza akionesha hajui chochote, kumbe alikuwa anafahamu jamaa aliyekuwa anauliziwa hapo ni Vincent na Prado nyeupe ndo gari ambayo ilimfuata chuoni. Unajifanya hujui mara hii si ile ambayo ilikufuata chuoni kuja kuchukua leo? Ah, kumbe unasema gari ya bamdogo. Ni kweli ndo alikuja kunichukua na gari, lakini si unajua mpenzi wako ni mshamba ese. Si ajui magari kama unavyojua wewe. Hebu subiri kwanza, umesema babako mdogo?
Ni upi huyo? Mbona hukuwahi kuniambia kama hapa Dalaba una ndugu pia? Kama ilishindikana kupatikana hizo milioni 2 kwa wakati wa asubuhi, huyo babako mdogo alikuwa wapi? Kolomani akauliza kwa sauti ya juu yenye kufoka. Aliona Makrina ameanza kumchezesha michezo ya kitoto sasa. Tulia basi, mbona foka? Kwani ukiniuliza taratibu ndo nitashindwa kukujibu au? Na pia unajua kwamba nina mgonjwa alafu unaanza kuleta maugomvi. Asa sikia, aliyenifuata na hiyo Prado unayesemea ni kweli babangu mdogo, ni mdogo wake na baba. Kwa miaka mingi alikuwa huko nje ya nchi pasipo baba na ndugu yake yote alikujua. Sasa wakati tunatafuta msaada, kuna rafiki mmoja ya baba alijua kwamba baba mdogo amesharudi mjini tena amekuwa na maisha mazuri. Alipowasiliana naye baba mdogo alipata namba za mama na mama akamwelekeza kila kitu kuhusu hali ya baba. Ndipo baba mdogo alitaka kwenda Labe peke yake. Mama akamwomba anipitie hapa chuoni ili niende naye huko nikamwone baba. Sasa kosa langu ni lipi hapo, naomba uniambie. Makrina alitunga story haraka haraka, story yenye kuficha utambulisho halisi wa Vincent. Ah, kumbe hapo nimeelewa. Sasa je, yani wewe kitu kidogo unafoka we? Makrina kaongea kwa kionesha kwamba amenuna na hakupendezwa na Kolomani ambavyo alikuwa amemgombeza. Basi mama yangu we, unisamee tu, ni vile nilikuwa nalinda mali yangu. Hata ungelikuwa ni wewe unaniona mimi nachukuliwa kwenye gari na mshangazi mmoja tena bila hata kukupa taarifa, usingefurahishwa na jambo hilo. Ni kweli nisingefurahishwa, lakini nisingekugombeza, ningekuuliza tu kwa utaratibu. Mimi siko sawa hapa baadaye kidogo. Mama, sasa si yameshaisha au kuna jambo ambalo limebaki na tayari nimeshakuomba msamaha? Ndio nimeomba msamaha lakini bado siko sawa. Nikitulia nitakutafuta, ngoja nikaulizie hali ya mzee huko. Poa, uwe salama mpenzi wangu. Usahau kula na kunywa maji pia. Poa, asante. Makrina kaongea na kukata simu kisha karudi alipokuwa mama yake. Ulikuwa unaongea na nani muda mrefu hivyo? Ni kaka Vincent ndo alikuwa amepiga simu anaulizia hali ya baba. Ukakako Vincent ndo nani au babako ana mtoto wa nje na mimi simjui? Ndo wewe unayemjua au? Mama na wewe ushaanza, sio mtoto wa baba, ni yule kaka aliyekuwa nimekuja naye hapa ndo alinipigia simu, jina lake ni Vincent. Ah, kumbe hapo sawa, angalau ninaweza kuhema vizuri. Mama jamani, sasa kwa mfano angelikuwa mtoto wa baba ungefanyaje? We aishie huko, sitaki kabisa kuiona pua yake hapa wala nyumbani kwangu. Watoto ninao wajua ni ninyi mliotoka tumboni kwangu, tuna sio hao wengine. Usinichekeshe mama, kwani sasa mtoto atakuwa na shida gani? Wenye matatizo sio watakuwa ni baba na huyo mwanamke aliyezaa na baba. Hata kama awe na shida asiwe na shida bado simtaki mimi. Kwanza wewe bado mtoto mdogo sana, itafikia wakati uwe na ndoa yako kisha siku ujue kwamba mmeo ana mtoto nje. Ile namna utajisikia utakuja kunisimulia. Hapo ndipo utajua kama mtoto ana shida au hana shida. Sawa mama. Angalau wawili hao walikuwa na nyuso za furaha kutokana na kujua kuwa mzee anapokea matibabu stahiki na atapona. Walikaa hospitalini hapo. Baada ya wiki moja Bwana Zamu aliruhusiwa kurudi nyumbani. Japo alikuwa akitembea kwa magongo kutokana na mguu mmoja ulivunjika, lakini uwepo wake nyumbani kwa ruhusa ya madaktari ulitia sana moyo. Hivi ulisema kwamba yule kijana aliyenitolea pesa ya matibabu anaitwa nani? Bwana Zamu alimuuliza mkewe wakiwa wamekaa wanaotea moto huku akichoma viazi. Binti yako aliniambia anaitwa Vincent. Ni mchumba wake au vipi? Maana jambo lilifanya kwangu hata ndugu zangu ambao tumetoka tumbo moja walishindwa kabisa kulifanya licha ya kuwa na pesa majumbani mwao. Waliogopa kufilisika kwa kunilipia matibabu yangu, waliona kwamba ni heri nife, ila mtu baki anakuja kunilipia tu. Huyo kijana ana moyo mzuri sana. Kuhusu hilo la uchumba wake sifahamu kabisa, lakini yeye aliniambia kwamba ni kaka yake waliofahamiana tu. Kuna urafiki kati ya mwanaume na mwanamke, au labda amekuonea aibu kukuambia kutokana na jinsi ulivyomlea wenyewe kwa kumzuia na uhuni wa kutembea na wanaume. Hilo ni sahihi kabisa ulilolisema mume wangu, itabidi tufanye namna tumuite kijana nyumbani aje tumshukuru kwa wema wake. Kabisa, zungumza na binti yako naye azungumze naye Vincent aone siku gani atakuja kutokana na ratiba zake. Sawa sawa. Mama Makrina akapiga simu kwa mwanae alikumpatia ujumbe huu kutoka babake. Makrina akakubali kwamba atazungumza na Vincent. Wakati huo Makrina alikuwa yuko hosteli akipitia pitia mitandaoni huku akiwa na chat na Kolomani. Halafu mpenzi, kuhusu ile pesa, kwa kuwa baba ameshapona naona nikurudishie ile milioni 2. Ili kama kuna mahali ulikuwa umeazima basi uwarudishie, kuwa na madeni makubwa namna hii sio vizuri kabisa, utakuja kuchanganyikiwa bure. Da, kweli mama, umesema jambo la msingi sana. Kama mzee amepona, wacha turudishe pesa ya watu. Vipi sasa, si uitoe alafu uniletee keshi? Hata hivyo nimekumisi sana mpenzi, si unajua sijachota asali kwenye kisima chako tangu rudi. Fanya uje basi nitulize kidogo. Jumbe ya Kolomani ilisomeka namna hiyo. Kabla ya kujibu meseji hiyo, uliingia ujumbe mwingine kutoka kwa Vincent. Makrina kafungua na kusoma ujumbe huo uliokuwa ukisomeka.
Tunaweza kutoka kwenda kutazama movie pale Cinemax mida saa 3 usiku hivi. Makrina kabaki katikati upande mbili tofauti, alikuwa anahitajika je aelekee kwa mpenzi wake Coleman ambaye alimwambia kwamba amemisi au aende kutazama movie na Vincent. Aliamua kufanya uamuzi mmoja tu ambao kwake aliona unafaa zaidi. Makrina akafunga message ya Coleman na kujibu, mpenzi, nahisi tumbo linanisumbua, hata nikija hatutafaidi vya kutosha. Hata hivyo bado niko siku za hatari, tungesubiri kidogo basi daddy. Baada ya kutuma message hiyo alielekea kwenye message ya Vincent na kujibu nayo, sawa, ila usinifuate chooni, tukutane hapo Cinemax kabisa. Makrina akaamua kuichagua safari ya kwenda kutazama movie kwani alikuwa akiusikia tu ukumbi huo na hakuwahi kupelekwa kutazama movie hata siku moja. Hivyo ilikuwa nafasi ya kipekee kulijua eneo jipya. Ujumbe wa Vincent uliwahi kufika ulikuwa mfupi wenye kukubali na kumweleza kwamba saa 2:30 amefika. Ujumbe wa Coleman ulichelewa kidogo kutokana na kuwa na makasiriko mengi. Mpenzi, mbona nikihesabu siku zako hapa hazianguki kwenye hiyo hata unaisemea? We baba wewe, yani unataka kusema unazijua siku zangu kuliko unavyozijua mimi? Lile swala la ugonjwa wa baba liliharibu kabisa mzunguko wangu mzima. Ninachokuambia ni ukweli kabisa, siku hizi imani yako juu yangu imepungua sana. Kwani unataka kuitwa baba kwa hali ya maisha tulionayo? Hapana mpenzi, sikujua kama mzunguko umevurugika. Nilikuwa na utizama ule wa zamani. Ndio hivyo, uwe unaniamini basi. Ngoja nilalie tumbo hapa maana linaniuma sana. Poa basi, tulia tulia hapo kidogo mpenzi, naamini utakuwa sawa. Baada ya kuagwa na Coleman, Makrina hakuendelea kulala, aliingia bafuni akaoga vizuri. Aliporudi akajiandaa kwa kuvaa kigauni kifupi ambacho kilikuwa kinagusa magoti kidogo tu. Hakuacha kujipulizia vizuri manukato yenye utamu zaidi. Alijilemba usoni kidogo, alikuwa tayari kwa safari. Alitoka mpaka getini, aliita usafiri wa bajaji, alipanda kuelekea Cinemax. Saa 2:30 alikuwa amefika. Eneo lilikuwa limechangamka sana kwani ilikuwa ni siku ya mapumziko. Hivyo watu mbalimbali walifika hapo kujipoza kwa uchovu na usumbufu wa wiki nzima. Alipokelewa na Vincent ambaye aliwahi kufika dakika 10 kabla ya Makrina. Walishikana mikono na kutembea pamoja. Kwa kuwatizama tu walionyesha kuendana vizuri sana. Pia wote walikuwa wamependezana sana. Hakuna ambaye alionekanika kumuonea huruma mwenzake kwa kuwatizama. Waliingia ndani ya ukumbi wa sinema. Walikaa kwa pamoja viti vinavyokaribiana. Walitazama movie hiyo ambayo ilikuwa yenye msisimuko mkubwa kwani ilitisha sana. Hali ambayo ilikuwa inapelekea mara kwa mara Makrina kuogopa na kumkumbatia Vincent ambaye hakuona shida yote ile kukumbatiwa na kimwali huyo. Walikula popcorn na kunywa vinywaji baridi visivyokuwa na kilevi ambavyo vilikuwa vinaongezea ladha ya uwepo wao mahali hapo. Movie ilipokwisha walitoka nje na kuingia supermarket. Vincent akamnunulia Makrina vijizawadi vidogo vya kula akiwa hosteli, na huko Makrina alimweleza Vincent juu ya swala la kuitwa na wazazi wake. Vincent hakupinga, alikubali na kumweleza kwamba ni heri wangeenda Jumamosi kwani atakuwa yuko free na majukumu yake. Basi wakaelekea lilipo gari la Vincent. Vincent alifungua wallet na kutoa noti 5 za shilingi 10,000 10,000 na kumpa Makrina. Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya nauli na matumizi madogo madogo. Makrina akashukuru sana. Kwenye akili yake alimwona Vincent ni mtu aliyekuwa akimjali kuliko hata mpenzi wake Coleman. Makrina akashuka chini na kuita bajaji ambayo ilimrudisha mpaka hosteli. Muda wote ambao alikuwa anafurahia maisha na Vincent, simu yake ilikuwa ameizima. Alipowasha alikutana na ujumbe nyingi sana kutoka kwa mpenzi wake Coleman. Jumbe hizo zilikuwa za kumjulia hali na kumuuliza kwamba anaendeleaje na tumbo ambalo lilikuwa likimsumbua. Pia kijana hakusahau kutuma viujumbe virefu vya kumbembeleza mpenzi wake kwamba hakuwa na pesa za kumpa kila wakati. Silaha pekee aliyokuwa nayo ni kuandika jumbe zenye kumsifia mpenzi wake. Huo ndio wigo wa moto aliozungushia kwenye mahusiano yake. Hakujua kwamba kuna mwanaume mwingine alikuwa akimsaidia majukumu ya kumpa furaha Makrina kwa vizawadi na vipesa vya matumizi. Bado linaniuma, nimeshtuka kidogo hapa. Bado naniuma, nimeshtuka kidogo hapa, ila narudi tena kulala. Bye, uwe na usiku mwema mpenzi. Makrina katuma jumbe hiyo na kuiweka simu pembeni. Hakutaka mazungumzo zaidi na Coleman. Kuna namna hali ya kumfurahia ilishapungua, alimwona ni mtu wa kuleta migogoro mara kwa mara. Siku zikasogea na ilipofika Jumamosi nyingine, Makrina na Vincent walikuwa hapo kwenye gari. Waliimba nyimbo mbalimbali za mapenzi. Hawakuwa katika mahusiano, lakini shangwe lao halikuwa la kitoto. Walifurahiana sana. Vijana wa siku hizi wangewatazama wangesema wanaendana kwa kila kitu. Safari ilikwenda mpaka jira Labe ambapo alipokelewa nyumbani kwa kina Makrina. Wazazi wa Makrina walifurahi sana kuwaona. Kuku watatu walichinjwa siku hiyo, tena si wale wa kisasa wa kukua ndani ya wiki moja. Hapana, hawa ni wale wa kienyeji ambao unawala mpaka mfupa na uhondo unabaki pale pale. Pilau ilipikwa, walikula huku wakiwa wanaongea mambo ya hapa na pale. Vincent alikuwa amebeba mashati na suruali na doti 4 za kanga ambazo Zilikuwa ni kama zawadi kwa wazazi wa Makrina, wote walifurahia sana. Bwana Zamo alifurahi maradufu, alishukuru kwa huduma ya malipo ya hospitali na zawadi ambazo alikuja nazo Vincent. Kijana alikuwa na upiga mwingi mpaka unafurumia kwenye chombo chake. Vincent naye alikuwa na jambo la kuongea kidogo, hivyo alipewa nafasi ya kuzungumza. Wazazi wangu, mimi na binti yenu tumejuana kwa muda mrefu na leo hii nimekuja kuomba ridhaa yenu ya kumchumbia. Nina barua yangu kwa ajili ya ombi hilo. Naomba mnipokee wazazi wangu. Nina nia njema na binti yenu pia, sioni familia bora ya kwenda kuwa zaidi ya hii familia yenye upendo mkubwa sana. Naomba mnikubali ombi langu. Vincent akaongea kitu ambacho kilimshangaza hata Makrina mwenyewe. Kwani kipindi chote ambacho alifahamiana na Vincent hawakuwahi kabisa kuzungumza mambo ya upendo wa kimapenzi, na hapo alikuwa anazungumza mambo ya kuoana. Vincent akatoa barua ya uchumba kwenye koti lake la suti na kumkabidhi Bwana Zamo, ambaye aliifungua hapo hapo na kutazama kilichokuwa ndani. Haikuwa barua pekee bali kulikuwa na kiasi cha senya 500,000. Kwa kuwa ninyi mmekaa huko wawili na mkakubaliana juu ya jambo hili jema, na pia tunaujua moyo wako wa kujitolea kwa watu wengine, hata sisi tumelishuhudia hilo. Hatuna budi kukubalia barua hii hapa, na tumekubali umchumbie binti yetu, na leo leo tutakupangia mahali ya kuleta. Bwana Zamo hakufikiria mara mbili mbili, aliamua kumkubali kijana amchukue mwanae. Nashukuru sana mzee kwa busara zako katika hili. Pia najua binti bado anasoma, yuko mwaka wa pili, lakini masomo ya chuo hayamzuii kuwa katika ndoa. Nitaendelea kumsomesha mpaka amalize masomo yake vyema na kutimiza ndoto nyingi alizokuwa nazo. Hilo la msingi sana, kwa kuwa safari yake elimu imeanza muda mrefu nawe bado unaiunga mkono. Nimezidi kujivunia wewe mkwe wangu. Kuhusu mahali utatuletea milioni 5 tu, inatoshea kabisa. Mzee Zamo aliongea mpaka muda huo Makrina alikuwa anaona mapicha picha tu, lakini hakuwa na neno la kuchangia hapo. Wazazi walishamkubali sana Vincent, kusema neno lolote la kinyume na wao ingesababisha shida kuu. Esa baba, mimi nitaileta hiyo pesa nikiwa na wazee wangu. Wacha hilo lipite. Vincent alikuwa ameaga na kuondoka. Makrina alibaki hapo weekend nzima, na Jumatatu asubuhi alirudi Daraba, na mwezi uliofuata ulipangwa kwa ajili ya harusi yake. Harusi ilipita na kumwachia majeraha makali sana Coleman, ambaye alipokea taarifa hiyo kupitia status za marafiki wa Makrina, ambao alimpongeza rafiki yao huyo kuingia kwenye maisha mapya ya ndoa. Coleman alijitahidi kumtafuta sana Makrina ili kumuuliza kwa nini alimfanyia jambo kama hilo, lakini hakufanikiwa kumpata. Kwani Makrina alibadili namba yake ya simu, alifikiria akija chuoni atamkamata hata amuwashe vibao viwili vitatu. Kwa nini alicheza na hisia zake? Hilo jambo halikutimia, kwani Makrina hakuja tena chuoni. Hiyo ndo ilikuwa mara ya mwisho kwa wawili hao kuonana. Bana, hatari na nusu, umeiona hiyo? Sema sawa. Ikawa hivi msikilizaji. Baada ya kufunga pingu za maisha, Makrina na mumewe Vincent wakaelekea Afrika Kusini kama eneo ambalo alichagua kwa ajili ya fungate. Huko aliishi kwenye hoteli moja ya kifahari iliyoitwa Rotten Hotel. Hapo walipata huduma nzuri na zenye hadhi yao. Pia walitembelea maeneo mengi sana ya asili kama vile mbuga za wanyama, viwanja vya michezo na kubwa zaidi walihudhuria show ya msanii wa Kimarekani Chris Brown aliyekuwa anatumbuiza kwenye uwanja wa mpira wa Nelson Mandela. Wiki moja walioitumia wakiwa Afrika Kusini ilizaa matunda, kwani binti alishika ujauzito. Jambo hilo na hata aliporudi nchini Tikali, kutokana na Vincent kuwa na shauku kubwa ya kupata mtoto, alimshauri Makrina kusitisha masomo kwa muda ili aweze kujitazamia na mimba yake. Alijua namna shule ilivyokuwa na mahovyohovyo mengi, hivyo hakutaka mkewe kukumbana na stress zote zile. Ushauri huo ulipokelewa vyema na Makrina na wazazi wake pia. Hakuna ambaye alikuwa akileta mtazamo ambao ulikuwa ukikinzana na ule aliotoa Vincent. Alikuwa ni mwenye pesa nyingi sana, mpaka wakati huo tayari alishaanza mchakato wa kuwajengea nyumba mpya wazazi wa Makrina. Kwa namna hii unaweza fahamu ni kwa kiasi gani Vincent alipendwa ukweni. Taratibu za kusitisha masomo zilifuatiliwa vyema sana na Vincent mwenyewe. Makrina hakukanyaga kabisa chuoni. Ndio kipindi ambacho Coleman alitamani kumwona Makrina ili apate majibu ya maswali yake, kwa nini aliuchinja moyo wake na kwenda kuolewa na mwanaume mwingine. Kwa ufuatiliaji wa wiki moja ulitosha kabisa kusitisha masomo ya Makrina chuoni Badalaba. Makrina aligeuka mama wa nyumbani. Miezi minne ya mwanzo ilikuwa ni yenye furaha sana ndani ya ndoa yao mpaka siku hiyo moja ilipofika. Siku hiyo Makrina alikuwa na mumewe Sebdeni wakila machungwa taratibu. Vincent alikuwa akimenya machungwa na kumlisha mkewe. Simu ya Vincent ilivyoita iliupangua mkao ambao alikuwa amekaa, kwa kuwa alikuwa amekaa kukumbatiana. Vincent aliomba kuondoka kwenda kupokelea simu mahali pengine. Kitendo hicho kilimshangaza sana Makrina, kwani haijawahi kutokea hata siku Vincent akaomba kwenda kupokelea simu mahali pengine.
Kuepusha shari alimpisha mumewe akaongea na hiyo simu. Baada ya dakika 5 Vincent akarejea na maneno mdomoni. Mganga, nimepata safari ya kikazi naondoka muda huu. Vincent aliongea, mwili wake ulionyesha haraka aliyokuwa nayo. He, sasa baba Kija, yaani baba Kijacho, mbona hata chakula cha usiku bado, alafu muda umesogea sana, unaelekea wapi? Naenda Guatemala Makija, ni safari ndefu ila sina budi kusafiri muda huu. Baki hapa ukiniombea nifike huko salama. Vincent akaonyesha namna jinsi safari hiyo ilivyokuwa na umuhimu mkubwa sana kwake. Alimpiga busu mkewe, lilikuwa ni busu la kumziba kabisa mdomo. Saba akija usafiri salama. Poa, asante. Vincent akaingia ndani akachukua funguo ya gari na kuvaa koti kubwa mahususi ya kujizuia na baridi kali. Alitoka na kuingia kwenye gari. Makrina alikuwa amesimama mlangoni akimpungia mumewe mkono wa kwaheri huku akimsindikiza na mabusu ya hewani. Bado penzi lao lilikuwa barabarani na hawakuonesha dalili ya kuchokana. Kwa jinsi walivyokuwa wanapendana, unaweza zani kwamba Koromani alikuwa akimpotezea muda binti wa watu. Saa 12 jioni ndo muda ambao Vincent alikuwa ameanza safari kuelekea Guatemala. Alisafiri kwa masaa 8 kwani safari yake ilikwenda mpaka kijiji kimoja kinachoitwa Tunguli. Alifika Tunguli saa 6 usiku. Bado kijiji kilikuwa kimechangamka, watu wakiwa ni wengi sana na magari yenye thamani tofauti tofauti yalikuwemo. Aliendesha gari mpaka eneo moja ambalo lilikuwa na magari mengi zaidi. Aliegesha gari lake na kushuka. Alitembea mpaka karibu na kijumba kimoja hivi kidogo, na hapo walionekanika watu mbalimbali wakiwa wamekaa kwenye viti. Wapo waliokuwa wakimlilia marehemu aliyekuwa amefariki alasiri ya siku hiyo, na wapo ambao walikuwa wakizungumza mambo ya hapa na pale. Kutazama tazama, Vincent alimuona kijana mmoja ambaye alimfahamu. Alimfuata kwa lengo la kuongea naye. Mwedi, habari yako kaka? Vincent akasalimia. Si salama kama nilivyokuambia kwenye simu kwamba mganga amefariki ghafla, na ndio maana watu wengi wamehudhuria kwenye msiba wake ili kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele na kujua mustakabali wao. Mwedi aliyekuwa msaidizi wa mganga aliyefariki aliongea. Aisee, poleni sana. Vincent akaonyesha sikitiko lake juu ya msiba huo. Hii pole inatuhusu wote, kwani hata wewe ulikuwa mnufaika wa mzee. Kuishi kwake ndo kulikuwa kuna kusaidia kuwa na mali nyingi sana namna hiyo. Unaweza kusafiri umbali mrefu utakavyo. Hayo ni matunda ya mzee, ila kuna jambo nataka kulijua kutoka kwako. Jambo gani tena Mwedi? Utajiri wako ulikuwa wa kafara ya damu au ulikuwa na masharti ya kawaida? Utajiri wangu ulikuwa sawa na kizibo cha soda. Sikuhitaji utajiri mkubwa sana ambao ungeniendesha vibaya vibaya. Hivyo utajiri wangu ulikuwa na masharti ya kawaida tu. Kwa mwezi nilikuwa nalala makaburini mara mbili, mwanzo wa mwezi na katikati ya mwezi. Ni hivyo tu ndugu yangu. Vincent akaongea. Kumbe sehemu kubwa ya utajiri wake ulikuwa ni utajiri wa madawa ambao alipewa na mganga ambaye alikuwa akipatikanika kwenye kijiji cha Tunguli. Na ndio maana hakuona shida kutoatoa pesa pasipo kuzingatia mahesabu, kwani ni uhakika aliyokuwa nao kwamba pesa ipo na haina mpango wa kumwishia. Kweli kila binadamu duniani amebeba siri yake, msikilizaji. Kuna ni mbona guna hivyo Mwedi? Vincent akauliza. Mchecheto ulimkamata kwa namna Mwedi alivyokuwa ametoa mguno huo. Si jambo kubwa sana lakini lina umuhimu mkubwa sana. Unajua, kabla mzee hajafa siku moja alinieleza kwamba siku atakayokufa watu wote aliowasaidia kupata utajiri kuna shida kubwa sana itawakumba kwenye utajiri wao. Au unazunguka sana kichakani. Hebu nenda moja kwa moja, ni shida gani anayoisemea hapo itatukumba kwenye utajiri wetu? Wale wenye utajiri wa damu, yani waliotoa kafara, utajiri wao utapungua na kufikia robo ya utajiri wao kwa sasa. Na wale ambao utajiri wao ulikuwa na masharti bila kumwaga damu, hao utajiri wao utakwisha kabisa na kubaki sifuri. Aise, kwa hiyo nitafilisika na kuwa maskini. Nawezaje kuzuia hilo swala? Je, kuna dawa yote labda ya kuweza kunisaidia au tuingie masharti mapya? Wewe si unazijua jua sana dawa za mzee, alikurithisha mengi sana. Hapana, hakuna mtu ambaye anaweza kufanya. Mzee hakuniachia maarifa hayo. Kwa hiyo kama hilo litatokea kweli ni heri ujiandae nalo. Mwedi alikuwa ameongea na kuondoka, alimwacha Vincent akiwa kwenye mawazo sana. Usiku huo ukapita, Vincent alilala pale pale kijijini. Kulipokucha jaribu kumwomba Mwedi wazungumze, lakini kijana huyo alimkwepa kabisa na kuonesha kuwa na mambo mengi sana. Saa 7 mchana walimzika mzee na watu wengi walitokea maeneo mbalimbali, walichukua barabara kurejea nyumbani kwao. Vincent akampa taarifa mkewe kwamba yuko njiani anarudi Daraba. Makrina akamweleza kwamba babake, yaani Bwana Zamo, aliomba apitie nyumbani kwao Migule, kwani kulikuwa na upungufu wa mifuko ya simenti kwenye ujenzi wa nyumba waliokuwa wakiwajengea wazazi. Lakini Vincent alikataa na kudai kwamba ataandaa safari nyingine ya kwenda Migule rasmi.
Akiwa ndani ya gari, Vincent alikuwa ni mwenye mawazo mengi sana. Aliwaza maisha ya kuwa maskini. Aliufikiria namna jinsi umaskini ulivyokuwa ni mbaya na wenye kudhalilisha sana. Aliona namna atakavyopoteza sifa yake hata kwa vijana wengine aliosoma nao shule, kwani kwa umri wake ni yeye alionekanika kuwa na maendeleo kuwazidi wenzake. Asa arudi kwenye sifuri, mwanaume aliwaza sana pasipo kupata majibu. Akili ilisafiri masafa ya mbali sana. Aliporejea na kuvuta pumzi ndefu, alijikuta yupo katika hatari kubwa sana. Gari kubwa lilikuwa limepakia mabomba makubwa ya chuma lilikuwa karibu kumgonga. Alipeleka gari kwa nguvu pembeni, gari ikapoteza mwelekeo, ikapiga mweleka mara tatu. Gari libondeka bondeka vibaya mno. Waliokuwa wakipita barabarani walisimamisha magari na kwenda kutoa msaada. Walipambana na kuweza kumchomoa Vincent ndani ya gari. Alikuwa amepoteza fahamu na kuwa na majeraha mengi mwilini. Kitendo cha kumuondoa eneo hilo, gari likalipuka na kuteketea kabisa. Vincent alipelekwa hospitali ya jiji la Labe. Mkewe Makrina alipopata taarifa hiyo akawapigia wazazi wake, wakawa wa kwanza kufika hospitalini hapo. Wakati huo Makrina alikuwa njiani kuelekea hospitalini. Vincent alitibiwa hospitalini hapo kwa wiki moja, ndipo akaruhusiwa kuondoka akiwa na magongo, kwani mguu wa kulia bado ulikuwa na bandage ngumu, yani POP. Akiwa nyumbani akapokea taarifa nyingine ambayo ilikuwa taarifa ngumu na mbaya sana. Maduka matatu ya nguo aliyokuwa akiyamiliki yaliungua moto. Watu wa bima walikataa kumlipa fidia kutokana na chanzo cha moto kuonekana kwamba ilikuwa ni uzembe wa binadamu kuanzisha moto na wala sio janga kama shoti ya umeme. Taarifa hizo zilikuwa ni chungu kwa Vincent na mkewe, kwani ndani ya wiki moja tayari walishapoteza gari na maduka matatu ya nguo. Furaha ikarejea kwa upande wao baada ya kupata taarifa ambayo ilikuwa ni nzuri sana kwake. Mke wangu, nimeamini kweli Mungu yupo. Vincent akaongea akiwa mwingi wa furaha. Hakika mume wangu, lakini niambie kuna taarifa gani, maana unachelewesha sana utamuo mpaka masikio yanawasha. Makrina akauliza kwa shauku kubwa sana. Kuna ofisi mpya ya Wizara ya Maliasili zitajengwa. Kulikuwa na tenda mbalimbali za kuomba. Mimi na kampuni yangu tuliomba tenda ya kusambaza sementi kwenye majengo yote yatakayojengwa. Tenda ilikuwa na ushindani mkubwa sana. Sikuwa na imani kama nitaipata, ila niliomba tu ili wajue kwamba na sisi tupo. Sasa huko wamechakata we, kampuni yetu imeibuka kidedea na kushinda tenda hiyo. Nitapata faida kubwa sana na nitafungua maduka yangu mengine kama matano hivi na kununua gari zuri sana. Si kwa ajili yangu pekee, kwani nitanunua gari lako na la kwangu mke wangu. Kweli baby? Ndio kabisa mke wangu. Woyo, nilijua tu Mungu hawezi kutuacha katika kipindi kigumu. Nilijua tu magumu hayatadumu. Si unaona jinsi Mungu anavyokuwa anatuinua upya mume wangu. Makrina kaongea, aliamini kwamba huo ndio mwisho wa matatizo yote waliokuwa akipitia. Kwa Vincent akawa amepona kabisa, hivyo aliendelea kubaki nyumbani na kazi nyingi za kampuni kuachia vijana wake. Simu ya Vincent ilipigwa, alipokea kwa kuwa ilikuwa ni simu ya kijana wake anayesimamia shughuli za usafirishaji kwenye kampuni. Bosi, habari za wakati huu? Kijana alisalimia. Salama, vipi mzigo umeshasafiri? Ndio bosi, ila kuna picha nimekutumia WhatsApp hapo unaweza kuziangalia kidogo. Poa, ngoja nicheki. Vincent alikata simu na kuingia WhatsApp. Alishangazwa na kile alichokuwa amekiona. Gari mbili za kampuni yake zilionekanika kudumbukia mtoni. Bosi, samahani, kwa bahati mbaya madereva wetu wametumbukiza magari yenye mizigo ya simenti mtoni na wao wamefariki. Hili ni kosa kubwa sana na nimeamua kujiuzuru nafasi yangu ya afisa usafirishaji kwenye kampuni. Nikutakia maisha mema. Hazikuwa picha pekee bali ziliambatana na ujumbe wa kijana kujiuzuru nafasi yake ya kuacha kazi. Woi! Vincent alipiga ukelele. Mama, nimeisha mimi. Vincent aliingia kwenye kilio. Upenyo ambao ulionekana anaweza kutokea kumbe haukuwa salama ulimuingiza kabisa shimoni. Makrina aliyekuwa jikoni alikuja kutazama nini ambacho kinaendelea kwa mumewe. Baada ya kujua ukweli, naye aliingia kwenye kilio kizito sana. Familia ilikuwa inalia pamoja. Ndani ya siku 10 kampuni yake ilitaifishwa na kiwanda cha sementi. Mizigo ya sementi alikuwa amepokea hakulipia mwanzo kutokana na uhaba wa fedha aliyokuwa nao, kwa kuwa uongozi wa kiwanda ulimwamini. Ilimpa siku 5 pekee ya kurejesha pesa hiyo. Serikali haikumlipa pesa kwa haikupokea mzigo wa sementi. Kiwanda cha sementi kiliamua kuitaifisha kampuni ya Vincent ili kufidia deni ambalo walikuwa wakiwadai. Vincent mkononi alikuwa na nyumba pekee na fedha za matumizi. Hakuwa na kingine cha kumuingizia pesa tena. Maisha yao yalipinduka ndani ya mwezi mmoja. Kila walichokuwa wamekitegemea kilipulizwa na upepo. Maneno ya msaidizi wa mganga yalimjia kichwani kwamba atapoteza kila kitu na kurudi kwenye sifuri. Alimtafuta Prince rafiki yake na kumweleza kila kitu alichokuwa anapitia.
Pole sana kaka, unayopitia hata mimi nimeyapitia vile vile. Utajiri wangu mimi ulikuwa ni wa damu, hivyo umepungua kwa asilimia kadhaa na sio umepukutika wote. Nilivyoona dalili za utajiri kuisha, niliamua kumtafuta mganga mwingine. Huyo bibi ni kiboko. Nimetoa kafara moja tu, sasa hivi mambo yangu yamerudi barabarani. Itabidi umtafute huyo bibi akuangalie mambo yako. We mnene bana, hutaki kabisa kuishi kindezi ndezi mjini. Kafara ya ndugu au vipi? Maana hayo mambo ya kumwaga damu mimi nahofia sana. Utafilisika mpaka uokote makopo ukiendelea na tabia yako ya uoga uoga hiyo. Mbona mimi nimemtoa Irene rafiki wa mkeo na ndio maana mambo yangu yamerudi barabarani. Sasa wewe utachagua mwenyewe nikupe namba ya mganga au uendelee kudidimia zaidi. Poa, naomba namba, nitajifikiria zaidi. Ndio ufanye maamuzi ya kiume. Huyo bibi anapatikanika Labe kwenye kijiji kimoja kinaitwa Ndabwile. Ukifika hapo ukimuulizia bibi Chaomba, aise, utafikishwa mpaka kwa kazi kwako mtaalamu. Kwa sasa hivi nipo Dubai nafunga mzigo wa duka langu jipya la simu. Nikirudi Tikali nitakutafuta nione ulipofikia. Sawa sawa bro. Simu ilikatwa, dakika 30 za kujifikiria zilikatika. Vincent aliamua kufanya maamuzi magumu ya kwenda kwa mganga aliyeelekezwa na rafiki yake Prince. Mke wangu, natoka mara moja. Unaenda wapi tena mume wangu? Kutafuta pesa. Tutakaa hapa tunatazamana mpaka siku gani mke wangu? Kwani hujanichoka tu kila saa tunagongana gongana tu ndani? Sawa baba, uwe makini huko unapokwenda. Sawa. Vincent akaingia ndani na kuchukua 200,000. Hii ilikuwa ni pesa kwa ajili ya nauli na matumizi mengine akiwa njiani kuelekea kijiji cha Ndambwile. Kwa kuwa hakuwa na gari, hivyo alikodi gari ambalo lilimfikisha stendi ya mabasi jiji la Dalaba. Aliingia ndani ya stendi akatazama huku na kule kuona mahali ambapo atapata gari sahihi ambalo litampeleka Labe. Akiwa anavuta hatua zake kuifuata ofisi moja ya magari kwa lengo la kukata tiketi, pesa zote zilizokuwa mfukoni mwake zilipeperuka. Alijaribu kuzidaka, hakuambulia noti hata moja, zilipeperuka mbali kabisa kama zimepigwa na upepo wa kisulisuli. Abiria na wapiga debe walizikimbilia noti hizo, japo wapo ambao waliogopa kuziokota na wapo wachache ambao walimrudishia Vincent. Katika hali hiyo aligoma kuzipokea noti hizo. Hali hiyo ilimshangaza sana, hakujua pesa zake zimechomokaje kwenye wallet na kupeperuka. Kila kitu kilikuwa ni cha kushangaza sana. Kinyonge sana Vincent hakutaka hata kuendelea na safari hiyo. Aliona safari imejaa mikosi mingi, huenda akafa kwa ajali hata huko njiani. Hivyo akafanya maamuzi ya kurudi nyumbani. Alitembea taratibu kutoka nje ya geti la stendi. Alipovuka geti baada ya hatua 5 aligeuka nyuma baada ya kusikia sauti ikimuita kwa sauti ya juu kidogo. Kijana, kijana, hebu naomba nisubiri tafadhali. Vincent alipogeuka nyuma alikutana na sura ya mwanaume mmoja, umri wake umeenda kidogo, unaweza kusema ni mzee, ila utanashati wa suti na tai alivyokuwa amevaa bado vilimrejesha katika ubaba wenye muonekano wa fedha. Naitwa Laurent James, kwa jina maarufu ni LJ. Sijui wewe mwenzangu naitwa nani? Mwanaume huyo alijitambulisha. Naitwa Vincent. Oh, sawa. Wakati nashuka kwenye gari kuna tukio moja nimeliona limekutokea. Fedha zimechomoka kutoka kwenye mfuko wako na kupeperuka katika namna ambayo hukuielewa kabisa. Kitendo kile ndicho ambacho kimenifanya nikufuate, kwa kuwa sio kitendo cha kawaida. Kuna namna usipofanya jambo kwa ajili ya maisha yako, huenda mambo yakawa magumu zaidi kwa upande wako. Huu sio mzaha kijana wangu. Nina mambo mengi sana ya kufanya, lakini kwa hali niliyokuona nayo nikaona sio vyema kukupita hivi hivi. Mimi nataka kukusaidia. Wewe umejuaje kama nina shida? Sio muda maswali na majibu, namba yangu ni hii hapa. Ukirudi kwako na kuona unahitaji msaada, unaweza kunitafuta ili nikusaidie, sawa? Laurent James alichimba mkono kwenye begi dogo hivyo alikuwa amebeba, akatoa kadi ndogo yenye namba za simu na kumkabidhi Vincent, ambapo alipokea bila hata kusema neno, akaweka mfukoni. Sawa, kwa heri. Laurent James aliaga na kuondoka zake. Vincent hakumfuatilia sana mzee huyo. Alichokuwa anakiwaza akilini mwake ilikuwa namna ya kurejea nyumbani. Aliwaza ampigie simu mkewe ili kumwomba amtumie fedha aifanye nauli. Kabla ya kufanya hivyo, aliingiza mkono kwenye mfuko wa nyuma suruali, alikuta noti. Alipoitoa nje na kuitazama ilikuwa ni noti ya senya 2000, pesa ambayo alirudishiwa chenji na dereva wa gari aliyemleta pale stendi. Alitazama pesa hiyo, ni pesa pekee aliyokuwa nayo mfukoni. Alizikumbuka siku ambazo pesa kama hiyo haikuwa ikikaa kwenye mfuko wake. Ni heri ampatie mtu mwingine kuliko kuiweka pesa hiyo mfukoni. Aliona ni kama uchafu wakati mifuko yake ilikuwa ni kwa ajili ya pesa kubwa kubwa. Akiwa katika kutazama, mara aliona daladala ikiwa inapita karibu naye. Konda daladala akamuuliza kama alikuwa anakwenda. Vincent akaitikia kwamba anakwenda kama daladala hilo. Akiwa ndani ya gari aliona namna mia ilivyokuwa na thamani kwenye maisha ya watu. Huu ulikuwa ni upande wa kumkumbusha maisha ya watu wengine.
waliokuwa wakiishi kila siku. Alilipa pesa ya nauli ilikuwa ni 700 na kurudishwa shilingi 1300. Kidogo amwambie konda baki na 300, ila alivyokumbuka kwamba kuna gari jingine la kuunganisha ndipo aliamua kupiga kimya. Gari kafika mjini, huko alipanda daladala jingine ambalo limpeleka mpaka karibu na nyumbani kwake. Akiwa ndani ya daladala aliamua kuitazama kadi aliyopewa. LJ Group of Companies. Vincent alisoma maneno hayo kwenye kadi, alitambua sasa kumbe aliyempatia namba alikuwa ni mkurugenzi wa makampuni ya LJ. Makampuni hayo makubwa yaliyokuwa yakijihusisha na uuzaji wa bidhaa mbalimbali kutokea viwandani. Hivi ilikuwaje nikashindwa kumtambua yule mzee? Aise, kichwa changu kimeanza kukata moto taratibu aise. Vincent alijilaumu sana, kumbe alikutana na mtu mkubwa sana nchini Tekali, lakini hakumzingatia kutokana na yale aliyokuwa akiyapitia. Alijiapiza kwamba ni lazima amtafute mzee yule kwa lengo la kupata huo msaada aliyomwambia. Vincent akashuka kituo cha karibu na nyumbani kwake, alipanda bodaboda kuepusha maneno ya watu pale mtaani na kupigwa picha bila kujua, baadaye kujikuta akiwa anatembea mitandaoni. Pikipiki ilimpeleka mpaka nyumbani kwake. Huko mkewe alitoka nje na kumlipa bodaboda pesa yake. Pasipo kupumzika, Vincent akampigia simu mkurugenzi Laurent James. Licha ya kupiga sana simu haikuweza kupokelewa. Siku iliyofuata alipiga tena na sasa ilipokelewa. Mkurugenzi Laurent hakuwa na maneno mengi, bali alimwambia kwamba siku inayofuata waonane asubuhi na mapema ili waweze kuzungumza vizuri na kumweleza ni msaada wa aina gani aliyokuwa anataka kumpatia. Basi bwana, siku hiyo ilipita na siku iliyofuata majira ya asubuhi saa 2 Vincent alitoka kwenda kuonana na Laurent James. Laurent James alikuwa ameagiza kikombe cha maji ya moto pekee na Vincent yeye aliagiza kikombe cha kahawa. Ni miaka 10 sasa sinywi chai wala vitu vya kuchafua meza, yale wanayoita mapochopocho. Ni maji ya moto pekee nimekuwa nikiyatumia kama breakfast na milo mingine na kula vitu vyenye kuweka usalama zaidi mwili wangu. Mkurugenzi Laurent James alifungua mazungumzo. Kwa nini? Nataka kuishi miaka mingi zaidi, nahitaji afya yangu iwe imara katika miaka yangu hiyo mingi sana ambayo ninayotaka kuishi duniani. Magonjwa mengi yanasumbua miili ya watu kutokana na mfumo wetu wa maisha. Kuanzia asubuhi mpaka usiku, hapo imejumuishwa na vitu tunavyokuwa tunakula na kunywa. Hata wewe nakushauri ili kuepukana na magonjwa yanayoongoza kuwa watu, magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, unapaswa kufuatisha ushauri wa madaktari. Hivyo ni kwa kufanya ukaguzi wa mwili wako mara kwa mara, pia kufuatisha mlo unaoshauriwa na wao. Sawa sawa mzee. Nitafuatisha ushauri wako juu ya mambo hayo ya kiafya. Mhudumu alifika na vikombe walivyokuwa wameagizwa, kila mmoja akakabidhiwa kile alichokuwa amekihitaji. Mkurugenzi Laurent James alipiga fundo moja kujaribu umoto umoto wa maji hayo. Yalikuwa katika hali ambayo alitarajia. Aliweka kikombe juu ya meza. Pole sana kijana wangu kwa yote unayopitia, kwa kuwa na lengo la kusaidia nipo hapa kukusikiliza. Najua una shida, ila ningesikia kutoka kwako hasa ulipotokea mpaka kufika hapo. Ni wazi mambo mengi sana yamekuwa yakikutokea. Hebu naomba tuanzie hapo, kuwa huru tuzungumze. Mkurugenzi Laurent James alikuwa ameongea na kumpa nafasi Vincent aseme kila kitu alichokuwa kinamsibu kwenye maisha yake ili aweze kupata msaada. Vincent hakuwa na sababu ya kuficha jambo lote lile wakati msaada alikuwa na uhitaji sana. Alielezea namna jinsi alivyokuwa amezipata mali kwa msaada wa mganga aliyekuwa akipatikanika kwenye kijiji kimoja kinachoitwa Tunguli. Pia akaelezea alivyokuwa amepewa masharti ya kulala makaburini mara mbili kwa mwezi, na mwishoni akaelezea maswaibu yaliyomkumba aliyokumbana nayo baada ya mganga kufariki. Kuanzia kuungua kwa maduka, kupata ajali na kupokonywa kampuni yake, ulikuwa ni mgongo wa utajiri wake. Oh, pole sana kijana wangu. Katika umri huu mkubwa wa kuishi kwenye mgongo wa dunia, nimewahi kushuhudia matajiri wakubwa sana wakifilisika na kurudi katika hatua ya kuombaomba mitaani. Wengi wao huwaga wanachukua maamuzi ya kujiua kutokana na msongo wa mawazo mkubwa sana ambao umesababishwa na kufilisika kwao na wao kushindwa kuikabili ile hali waliokuwa nayo ya maisha ya umaskini. Kwa kuwa wewe umekutana na mimi, basi hesabia kila shida uliyokuwa nayo imekwisha kabisa. Hapa umefika kwa usafiri gani? Nimekuja na usafiri wa gari, lakini si langu, ni gari la kukodi tu. Basi leo nitakununulia gari na utarejea nalo nyumbani kwako. Ni gari gani ambalo wangu unapenda kulitumia? Gari ambalo nilikuwa nalo ni Prado. Kama nitapata kama lile basi itakuwa ni baraka kubwa sana kwangu mzee wangu. Sawa. Kila kilichokuwa cha kwako kitarudi kwako kuanzia leo. Ila kuna mambo ambayo unatakiwa ukubaliane nayo kwanza, ndipo mema yakufuate.
Mambo gani hayo mzee wangu? Vincent akauliza baada ya kuona kumbe vitu hivyo havikuwa vya bure, bali kulikuwa na mambo ambayo alikuwa anapaswa kuyakubali ndipo arudi kwenye kilele alichokuwa nacho mwanzo. Sitaki hata kuzunguka sana. Wewe ni dini gani? Ni Mkristo. Hata mimi ni Mkristo kwa kuwa nilizaliwa katika familia ya wazazi wa Katoliki. Miaka ilivyoenda na kujitambua zaidi, nikajua ulimwengu vizuri, nikajua kwamba dini zililetwa wakati wa ukoloni ili tuweze kutawaliwa kifikra na kunyonywa rasilimali zetu tulizonazo sisi wa Afrika. Sahihi kabisa, dini zilikuwa kwa lengo la kutuzubaisha na kutuweka kwenye kivuli cha uti. Kivuli ambacho ukijitambua zaidi utagundua kwamba ule ulikuwa ni utumwa wa kifikra. Kabisa kabisa. Umechangia vyema sana. Sasa miaka kama 16 iliyopita niliamua kujiunga kwenye dini huru inayoitwa Wiza. Ndani ya hiyo dini ndipo nilipopata vitu vyote nilivyo navyo na ulinzi juu ya kila kitu ninachokimiliki. Natamani sana ukubaliana na mimi kwamba maamuzi pekee ambayo yatakutoa katika hali hiyo ulionayo ni kujiunga na hii dini ya Wiza. Hiyo dini ndo inakuwaje kuwaje? Sembo, naomba nieleze kidogo. Haina mambo mengi, ni dini huru kama nilivyokwisha kuelezea hapo awali. Ni mwendelezo wa dini walizokuwa nazo mababu zetu. Yaani hii dini ni maalumu ya kuabudu mizimu. Mizimu inatupa nguvu na utajiri mkubwa sana. Kuna mafanikio makubwa sana huku, na ndio maana matajiri wengi nchi wapo ndani yake. Hii si dini kama nyingine ambazo ni maalumu ya kuwatajirisha wachache wenye. Kwenye dini yetu ya Wiza kila mmoja ni tajiri, kwa kuwa mizimu tunayoiomba ina nguvu ya kutoa chochote kile ndani ya hii dunia. Oh, ni sawa kwa kuwa nilishawahi kutajirishwa na mganga kupitia hiyo mizimu, bado niko tayari kukubali kujiunga na nyinyi, ila naomba kujua uhalali wa mali zangu. Je, kuna namna yote ile zinaweza kupotea na mimi kurudi kuwa masikini kama nilivyo sasa hivi? Utajiri wetu utaisha siku ambayo wewe utaondoka duniani. Kama utakuwa na watoto nao pia utawaunganisha kwenye dini yetu, basi ujue kwamba utajiri utatembea kwenye damu yako vizazi na vizazi. Kama ni hivyo basi mimi niko tayari. Sawa, kuna taratibu za kubatizwa. Kwa leo ni tarehe 12, hivyo itakapofika tarehe 15 itakuwa ni siku ya ibada, kwa kuwa ibada zetu tunafanya mwanzoni na katikati mwa mwezi. Jiandae siku ya ibada, utabatizwa na kukaribishwa kundini rasmi. Ila kwa kuwa kuna mambo yako yanapaswa kwenda vizuri, twende nikakununulia gari ili uweze kutembea na gari lako. Unapaswa kurejea katika kilele chako bwana. Sawa mzee wangu, hakuna neno, na kusikiliza tu wewe hapa. Tena ni kushukuru kwa kuja kunikwamua nilipokwama. Tuko pamoja, tuondoke sasa. Mkurugenzi Laurent James aliongea wakiongozana mpaka kwenye gari lake Rolls Royce mpya rangi ya udongo, gari za gharama sana duniani. Bei yake ilikuwa senya bilioni 2. Gari hilo ndani ya nchi ya Tekali zilikuwa ni chache sana kwa kuwa bei yake ilikuwa imechanganya sana. Wenye uwezo wa kuimiliki walikuwa na mpunga wa kutosha. Walitoka na kuelekea eneo moja la kuuza na kununua magari. Walinunua Prado ile ambayo Vincent alikuwa ameichagua. Ilikuwa inafanana kabisa na ile ambayo iliungua baada ya kupata ajali. Mkurugenzi Laurent alimpatia kiasi cha pesa senya milioni 100. Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya Vincent kwenda kuyaweka mambo yake sawa kwa yale yaliyoharibika kwa udogo na yale makubwa yangepata kurekebishwa huko mbele, kwani mbele kulionekanika kumenona sana. Pasipo kuonekanika dalili ya ukame wa pesa au shida ambazo ziliyatawala maisha yake kwa muda wa miezi kadhaa. Vincent alifurahi sana, aliona ameanza kuupungia umaskini mkono wa kwaheri ya kutokuonana milele. Vincent akarejea nyumbani kwake akiwa mwenye furaha sana. Aliona ni bahati kubwa sana kukutana na mkurugenzi huyo ambaye alionyesha mwanga wa kulifukuza giza la umaskini ambalo lilitaka kumwenea chumbani kwake. Alipofika getini aligonga, lakini mlinzi hakufungua. Aliamua kufungua mwenyewe na kuingia ndani. Alisogea mpaka mlangoni. Kufika hapo alisikia kilio cha mkewe. Kwa namna sauti ya mkewe ilivyokuwa ikilia na ukosefu wa mlinzi getini ulizidi kumchanganya Vincent. Kwa nguvu aliusukuma mlango na kuingia ndani. Alimkuta mlinzi akiwa amembeba mkewe, ambapo bado Makrina aliendelea kulia kutokana na maumivu makali sana ya tumbo yaliyokuwa yamemkamata. Vincent alimpokea mlinzi, alimbeba mkewe na kumuingiza kwenye gari. Breki ya kwanza ilikuwa ni hospitali, ilipokelewa na kuingizwa chumba cha matibabu. Baada ya uchunguzi wa madaktari, taarifa iliyotoka ni kwamba walikuwa wamepoteza mtoto aliyekuwa tumboni mwa Makrina. Kitendo hiko kiliwahuzunisha wawili hao, hasa Makrina alilia sana, mimba kuharibika kabla ya kufikia siku za kujifungua. Lilikuwa ni pigo kubwa sana kwake. Mumewe alijitahidi kumtuliza mkewe, bado Makrina hakuwa sawa, hivyo aliomba ni heri arudi kwanza nyumbani kwao, yani kwa Bwana Zamo. Vincent hakulipinga hilo.
Alimpeleka mkewe mpaka Labe na kumwacha nyumbani kwao ambapo angehudumiwa na kukaa mwezi mzima. Vincent hakutaka kukaa kwa wakwe zake, akarejea Dalaba, kwani siku hiyo ndio ilikuwa ni tarehe ambayo walipaswa kukutana na mkurugenzi Labe James kwa lengo la Vincent kwenda kujiunga rasmi na dini ya Wiza. Majira ya saa 4 usiku alifika nje ya ukumbi mmoja maarufu mkubwa sana wa sherehe. Ukumbi huo uliitwa Free Hall. Eneo la kuegesha magari lilikuwa na nyumi ya magari ya kila aina yenye rangi tofauti tofauti. Kubwa zaidi yalikuwa ni magari ya bei mbaya sana. Alishuka kwenye gari yake na kupiga namba ya simu ya mkurugenzi Laurent James. Simu iliita kidogo kisha ikapokelewa. Namtuma kijana kufuate. Upande wa pili ulizungumza na simu kukatwa. Baada ya dakika 5 za kusubiri, alifika mwanaume mmoja mwenye mwili mkubwa na mavazi ya combat nyeusi. Uso wake alikuwa ameuficha kwa bosholi lilikuwa limeacha sehemu ya macho, pua na mdomo. Kwa haraka haraka Vincent akajua kijana huyo ni mlinzi, kwani hata tembe yake pia ilikuwa na ni ya kuvimba sana kwa kutunisha misuli ya kifua. Vaa kwa kitambulisho na unifuate, bosi yupo ndani. Mwanaume huyo aliongea baada ya kumfikia Vincent. Oh, sawa. Vincent akajibu kwa kuwa anavalia kamba ya kitambulisho alichokuwa amepewa. Alitembea mpaka mlangoni. Hapo alikutana na watu wengine wawili ambao nao walikuwa wamevalia combat nyeusi kama zile walizokuwa wamezivaa wanaume. Mwanaume aliyekuwa pembeni ya Vincent. Wote walitoa vitambulisho vyao. Walipokaguliwa na mashine waliruhusiwa kuingia ndani ya ukumbi. Wakati huo kulikuwa na sherehe ya harusi ilikuwa ikiendelea ukumbini. Ukumbi ulikuwa na watu wengi, wanaume kwa wanawake, wote walivalia mavazi ya kitajiri sana. Vincent na mwanaume aliyekuwa akimuongoza walikwenda kukaa kwenye meza aliyokuwepo mkurugenzi Laurent James. Vinywaji vilipitishwa kwa kila meza. Ajabu, hakukuwa na kinywaji chenye kilevi hata kimoja. Mkurugenzi Laurent James alimtambulisha Vincent kwa watu wengine mezani. Alimtambulisha kama mfanyabiashara anayekuwa kwa kasi sana nchini Tikali. Hivyo ni mtu wanayeshirikiana kwenye biashara mbalimbali. Vincent akafurahi sana, kwani kwenye meza hiyo iliyojaa wadosi bado mkurugenzi Laurent James hakumdogosha hata kidogo, na pia wengine hawakuonesha kumdharau. Burudani mbalimbali zikaendelea, na ilipofika muda wa kutoa zawadi ndipo kufulu yenyewe ilipoonekana, kwani watu walishindana kutuza pesa na zawadi mbalimbali. Kiliwekwa chombo kikubwa sana kilijaa pesa chote. Vincent alijiwazia kwamba amewahi kukutana na watu wenye pesa, lakini hakuwahi kuona balaa la watu aliokutana nao ndani ya sherehe hiyo. Walikula chakula cha nguvu, na ilipofika saa 7 kamili wahudumu wote pamoja na walinzi walitoka nje. Ukimya ulitawala ndani ya ukumbi. Mmoja baada ya mwingine alikuwa akinyanyuka kuelekea kwenye milango miwili ya upande wa kushoto na mwingine wa kulia. Wanawake walielekea upande wa kushoto na wanaume wakaelekea upande wa kulia. Mkurugenzi Laurent James alimpa ishara kwamba amfuate. Vincent akanyanyuka na kumfuata. Alipovuka mlango huo wa kwanza, Vincent aliwaona watu wenye makoti marefu. Urefu wake ulikuwa unaacha sentimita chache sana kulamba ardhi. Hapo walikuwa wanaacha kila kitu kilichopo mfukoni, kuanzia pesa, funguo mpaka simu. Watu hao walikuwa wakihifadhi vitu hivyo kwenye makasha maalumu. Walivuka mlango wa pili ambapo ndipo alikutana na kitu cha ajabu. Aliona watu mmoja baada ya mwingine akiziondoa nguo zake mwilini. Alipomuona mkurugenzi Laurent James akiziondoa nguo zake mwilini, alistaajabu sana. Msikilizaji, acha tuweke nukta hapa katika sehemu hii ya 5, kumaanisha kwamba usicheze mbali na sehemu ya 6 kutoka hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, kisha subscribe, WhatsApp 0677062012 kutaka kupata mwendelezo wa simulizi bila kusubiri tucheke hapo, tukiwa utaratibu mzuri kabisa. Sema tunahitaji simulizi ya mnyororo wa damu, utapata maelekezo mazuri sana jinsi ya kuipata. Lakini YouTube, hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kupata mwendelezo wa simulizi yetu. Tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 6, tukiendelea na burudani yetu. Bye bye. Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri Mnyororo wa Damu. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Vincent alikuwa ameenda kuingizwa rasmi katika dini ya Wiza na alikuwa kwenye ukumbi sherehe ilikuwa inafanyika. Burudani mbalimbali zikaendelea na kulipofika muda wa kutoa zawadi ndipo kufuru yenyewe ilipoonekana, kwani watu walikuwa wanashindana kutuza pesa na zawadi mbalimbali. Kiliwekwa chombo kikubwa sana kilijaa pesa chote. Vincent alijiwazia kwamba amewahi kukutana na watu wenye pesa, lakini hakuwahi kuona balaa la watu waliokutana nao ndani ya sherehe hiyo. Walikula chakula cha nguvu na ilipofika saa 7 kamili wahudumu wote pamoja na walinzi walitoka nje. Ukimya ukatawala ndani ya ukumbi. Mmoja baada ya mwingine alikuwa akinyanyuka kuelekea kwenye milango miwili upande wa kushoto na mwingine upande wa kulia. Wanawake walielekea upande wa kushoto na wanaume wakaelekea upande wa kulia. Mkurugenzi Laurent James alimpa ishara kwamba Amfuate. Vincent alinyanyuka na kumfuata. Walipovuka mlango huo wa kwanza, Vincent aliwaona watu wenye makoti marefu. Urefu wake ulikuwa unaacha sentimita chache kulamba ardhi. Hapo alikuwa anaacha kila kitu kilicho kwa mfukoni, kuanzia pesa, funguo mpaka simu. Watu hao walikuwa wakihifadhi vitu hivyo kwenye makasha maalum. Walivuka mlango wa pili na hapo ndipo alikutana na kitu cha ajabu. Aliona watu mmoja baada ya mwingine akiziondoa nguo zake mwilini. Alipomwona mkurugenzi Laurent James akiziondoa nguo zake mwilini, alistaajabu sana. Kilichoendelea msikilizaji, utaendelea hapo hapo katika sehemu ya 6, simulizi Mnyororo wa Damu. Imeandikwa na Jones John, ikiwa na simulizi director kutoka hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Ni pamoja tupate kujua nini kilijiri zaidi katika mwendelezo wa simulizi yetu. Mkurugenzi Laurent James alimkonyeza kwanza avue nguo zake, kwani Vincent alikuwa kama vile kadua. Vincent aliamua kufanya hivyo. Vincent aliona aibu kubwa, lakini hakuwa na namna ya kufanya. Tayari alishafungua moyo, hivyo chochote kile kitakachokuja mbele yake ilibidi kukubaliana nacho tu. Umaskini mbaya bwana, umaskini unatesa, umaskini unafedhesha sana. Hakutaka kupitia mateso hayo yote. Ni heri utajiri wa mateso kuliko umaskini wa amani, ndicho ambacho Vincent alikuwa amekichagua kwa nguvu zake zote. Ukimya bado ukaendelea kutawala. Walivuka mlango wa tatu na kutokea eneo kubwa sana ambalo lilikuwa kubwa kuliko ukumbi wa sherehe walipotoka. Hapo walikuwa wametakiwa kushuka ngazi. Walipozimaliza ngazi hizo, eneo la ukumbi lilikuwa na viti vingi. Wanawake walikaa upande wa kushoto na wanaume walikaa upande wa kulia. Upande wa mbele kabisa kulikuwa na viti na watu watatu walikuwa wamekaa wakitazama waumini wengine. Watu hao ndio walikuwa ni viongozi wa juu kabisa wa Wiza. Sura zao zilikuwa ngeni machoni mwa Vincent. Ndani ya ukumbi hakuna ambaye alikuwa na nguo mwilini mwake. Watu wote walikuwa wako uchi kama walivyozaliwa na hakuna aliyeonyesha kumshangaa mwenzake. Ni muda wa kuwabatiza waumini wapya. Mwanamke mmoja aliyekuwa miongoni mwa wale waliokuwa wamekaa viti vya mbele aliongea mbele ya kipaza sauti. Mwanamke huyo sisi tunamfahamu kama Madam Bunda. Madam Bunda alianza kuita majina ya watu ambao walikuwa wanajiunga rasmi na dini hiyo. Idadi iliyosoma 66. Miongoni mwao alikuwepo Vincent. Walipanga mstari na mmoja baada ya mwingine alikuwa akiingia kwenye bwawa dogo lilokuwa lipo karibu na madhabahu yao. Mwanaume mzee mwenye weupe ndiye ambaye alikuwa akiwabatiza kwenye bwawa hilo ambalo halikuwa bwawa la maji bali bwawa la damu. Watu walifungua roho kukubaliana na ibada hizo ili kukimbia umaskini kwa kilomita nyingi sana. Ibada ikaendelea kwa saa 1:30, saa na dakika 90 ndipo watu wote walipotoka nje. Mkurugenzi Laurent James alimpongeza Vincent kwa ibada hiyo. Ndani ya miezi mitatu ya mwanzo maisha ya Vincent yalibadilika sana. Alikuwa na mali mara 20 zaidi alizokuwa nazo awali. Alihama nyumba aliyokuwa akiishi mwanzo na kununua nyumba mpya yenye ghorofa 2. Makrina alikuwa na miradi mikubwa sana ambayo aliendesha kwa pesa alizokuwa akipewa na mume wake. Kwa upande wa Vincent hakuona kipengele chochote ndani ya dini ya Wiza, kwani hakukuwa na masharti wala taratibu zote ambazo zilikuwa ni ngumu kwake. Hata suala la kusali mara 2 kwa mwezi tena wakiwa uchi, yeye alichukulia ni jambo la kawaida sana. Miezi mitatu ilipo katika Vincent akiwa mwadilifu wa dini ya Wiza aliitwa na Madam Bunda aliyekuwa ni mmoja kati ya viongozi wa juu wa dini ya Wiza. Vincent akapewa kipengele kimoja ambacho alitakiwa kukitimiza haraka kipengele hiko. Vincent akapewa masharti kwamba anatakiwa kumtoa kafara mtoto wake wa kwanza pale atakapofikisha umri wa miaka 3. Na kafara hiyo ilikuwa ni muhimu sana kwake na kwa wenzake ambao waliingia kwenye dini hiyo kwa siku moja, yani wale 66, kwa maana kafara ya kwanza kila baada ya miezi 6, mmoja kati ya wale 66 alitakiwa kutoa kafara hiyo. Ilikuwa ni kinga ya kulinda utajiri wao kwa muda wa miaka 33 mbele ya Madam Bunda. Vincent alikubali sharti hilo, lakini alivyorudi kutulia akiwa peke yake limuumiza sana, kwani wakati huo ndio kipindi ambacho mkewe alikuwa na ujauzito wa miezi 2. Kwa maana mtoto akizaliwa na kufikisha miaka 3 alitakiwa kumtoa sadaka. Aliwaza sana, aliamua kukubali kwamba atafanya hivyo, kwani watoto wanapatikana tu huko mbeleni. Miaka ilisogea, miaka 4 iliyokuwa imefuata. Wakati huo mtoto wao wa kike alikuwa na umri wa miaka 3. Siku moja Vincent alikuwa kwenye gari, safari ilikuwa ni kuelekea kwenye jengo la Wima, mahali ilipo benki ya Tikari Microfinance Bank. Lengo la kwenda kwenye benki hiyo ilikuwa ni kununua hisa nyingi za benki hiyo. Aliamini kwenye uwekezaji wa hisa hasa wa mabenki, kwani aliamini kwenye hizo hisa Kwa miaka ya mbeleni zitamlipa pesa nyingi sana na utajiri wake kuzidishika. Akiwa safarini alipokea simu kutoka kwa Madam Bunda. Halo, hujambo mwanangu? Madam Bunda alisalimia kwa upole sana. Ndio, sijambo madam, shikamoo. Marhaba. Sasa nilikuwa nakukumbusha kuhusu ile sadaka yako. Saa 8 usiku wa leo ndio inatakiwa kutolewa. Kuna mambo unatakiwa kuyafanya kuhakikisha ikifika saa 8 usiku mtoto uwe umeshampaka mafuta ya mauti. Umenielewa? Ndio madam. Vincent alisogea kwa kubabaika. Ni kweli utajiri aliupenda na pia ni kweli alikubali masharti yote ya utajiri, lakini kila akikumbuka namna jinsi mtoto wake Kathy alivyokuwa akimpenda sana, ilimpa kigugumizi cha matendo. Alitamani kutumia muda uliobaki na mtoto wake. Usiku ulipoingia saa 6 usiku alipokea simu ya Madam Bunda, simu iliyokuwa ikimsisitiza kwamba ni lazima ampake mtoto mafuta ya mauti kabla ya saa 8 kamili usiku. Muda huo aliporejea chumbani alipitiliza mpaka bafuni huko alifungulia bomba la mvua mpaka mwisho, kisha alianza kulia. Alilia kwa uchungu, alitoka bafuni akiwa amepoa. Alifunga briefcase yake na kuchukua chupa ya mafuta. Mafuta hayo yalikuwa ni maalumu na muhimu sana kwa watu wote wa dini ya Wiza, kwani yalikuwa na kazi ya kuua biashara za watu endapo kama utakuwa na ushindani nao. We kama muumini wa dini ya Wiza pia yalitumika wakati wa kutoa kafara. Ajabu, wakati hayo yote akiwa anatendeka, mkeo alikuwa amelala fofofo, hakushtuka hata mara moja. Vincent akasogea mpaka pembeni kilipokuwa kitanda cha mtoto, aliyeweka mafuta mkononi mwake, akamtizama sana mwanae na jinsi alivyokuwa amelala. Malaika wa watu walikuwa akiota ndoto za mbali zaidi. Hakujua babake alikuwa amevaa uhusika wa mtu mbaya na alikuwa tayari kuyapaka mafuta ya mauti mwilini mwa mwanae. Machozi yalikuwa yanatiririka usoni mwa Vincent na ndiyo alikuwa amemzuia kutenda kile alichotaka kukifanya. Siwezi kuhusika kumuua mwanangu, siwezi katu. Ni heri dunia iniangukie kichwani ila sio kuua damu yangu. Vincent akaongea maneno hayo na kunyanyuka. Alivaa nguo zake, alibeba funguo ya gari bila hata kumwaga mkewe. Saa 8 usiku alikuwa mbele ya usukani ndani ya gari. Aliendesha gari kwa kasi sana, alikwenda kwa kasi hiyo kwa dakika 40 ndipo alikanyaga breki. Alikuwa pembezoni mwa mji kwenye mtaa mmoja hivi unaofahamika kwa jina la Gatanda. Mtaa mwingine wa ndani ya jiji la Dalaba uliokuwa na uhalifu wa kiwango cha juu sana. Tofauti na mtaa wa Gatanda. Tofauti ya mtaa wa Gatanda ulikuwa na wahalifu ni kwamba ulikuwa na wahalifu wadogo wadogo, hata matumizi ya silaha au kutumia silaha kubwa kama ilivyokuwa kwa mtaa wa Madungu ambao tuliuona kwenye simulizi ya Rukungu upande wa pili wa sarafu. Mtaa wa Madungu wenyewe ulikuwa na magenge makubwa sana ya uhalifu ambayo yalikuwa yanatumia silaha kubwa za kivita. Kabla kuingia ndani kabisa ya mtaa huo, Vincent aliegesha gari lake pembeni mwa nyumba moja, kwani huko mbele kusingeweza kupitika kwa gari. Hivyo hakukuwa na namna nyingine ya kuingia ndani zaidi ya kutembea. Alifahamu vyema mtaa huo kwa wizi na uhalifu, hakujali kuibiwa betri au side mirror na wezi. Alichofikiria yeye zaidi ilikuwa ni kuingia katikati ya mtaa huo kukutana na mwenyeji wake aliyemfuata. Bado aliendelea kuipiga namba ya simu ya mwenyeji wake. Simu iliita sana, haikupokelewa. Alitembea kwa hatua ndefu ndefu kwenye kichochoro kimoja hivi, alivutwa kwa nguvu na kukandamizwa ukutani. Mchumba, unaenda wapi? Mbona mzuri hivyo wewe? Mwanamke akiwa amembananisha Vincent aliuliza. Mkono mmoja wa mwanamke huyo ulikuwa umeikamata vyema shingo ya Vincent na mkono wa kushoto ulikuwa umekamata kisu. Mkono ulikuwa ukichezea usawa wa tumbo na chini ya kiuno. Vincent alitulia mbele ya mwanamke huyo aliyekuwa kavalia kijikaptula cha jinsi na kikoti cha jinsi, vyote vilikuwa vimechanika chanika. Chini alikuwa amevalia buti refu. Alikuwa na tattoo mpaka shingoni. Naenda kwa Kabogo. Wewe lafa nini? Unalitajaje jina la jenerali kirahisi namna hiyo? Uso wa mwanamke ulibadilika baada ya Vincent kulitaja jina la Kabogo tena kiwepesi wepesi namna hiyo. Mwanamke huyo hakuishia hapo, alimweka Vincent ngumi ya tumbo kidogo hapo kurisha chakula chote alichokuwa amekula usiku uliopita. Vincent alijikaza kwani ingekuwa ni fedheha ngumi ya mwanamke kumtapisha. Samahani, nachelewa sana, kuna jambo la haraka sana nataka kumwambia, hebu niache tafadhali. Jambo gani wewe kitanta wewe? Ni jambo zito, nitaongea naye mwenyewe. Kama unahitaji pesa mimi nitakupa, ila niache niende. Sawa wewe kichuguu, na kupeleka jenerali. Ole wako aseme hakufahamu au unipunguzie nyota zangu mbele yake. Nitakuonyesha mimi ni mlima, twende huko. Mwanamke alipiga biti, alimvuta Vincent mpaka nje ya ukumbi mmoja. Ndani ya ukumbi huo zilisikika kelele za kushangilia. Ukumbi huo uliitwa Lidonga ni ukumbi wa mapambano ya vichoroni. Mapambano hayo hayakuwa rasmi, ila alipendwa sana na watu wa mtaa wa Katanda, kwani mahali hapo ndipo walikuwa wanaipata burudani ya kweli kweli, burudani ya kupoza machungu yao na ya maisha magumu. Hata wapiganaji hawakupigana kwa ajili kubwa sana, bali walipigana kama sehemu ya heshima, ila hawakutoka bure. Walipewa zawadi ya vibaba vya unga, mchele na mazaga mengine ya kupikia. Vincent alivutwa ndani ya ukumbi wa mapigano, watu bado walikuwa wakishangilia kweli kweli. Maliza, maliza jenerali, maliza jenerali, maliza. Watazamaji walikuwa wanazidi kumsihi mpiganaji waliyempenda amalize mchezo kwa ushindi ili raha yao izidi maradufu. Jenerali yupo kwenye pambano, subiri akimaliza tutaenda kumuona. Mwanamke alimwambia Vincent, naye alirusha macho yake kwenye ulingo wa mapambano. Alimuona Kabogo akiwa yupo kwenye mapambano. Kuwafurahisha zaidi watazamaji wake, alizunguka teke moja hewani. Alitishia kama anapiga na mguu wa kushoto, kumbe alikuwa anadanganya toto. Mpinzani alipigwa na guu la kulia, katupwa hatua tatu mpaka kwenye kamba, hakuweza hata kuhimili pigo hilo. Alianguka chini. Refa alihesabu mpaka 5. Mpiganaji hakutaka refa afike 10, alitikisa kichwa kwamba hataki kuendelea na pambano hilo. Woyo woyo woyo, watazamaji walishangilia. Wengine furaha ikawazidi, walishindwa kuvumilia, waliuwahi ulingo na kumbeba juu kwa juu Jenerali Kabogo. Miongoni mwa waliokuwa wamemfikia Jenerali Kabogo ni yule mwanamke aliyekuwa ameingia ukumbini na Vincent. Alimnong'oneza jambo Jenerali Kabogo, naye aliomba waliombeba wamshushe chini, naye alitoka nje ya ukumbi. Washangiliaji waliendelea kushangilia ushindi huo wa mpiganaji wao, kwani siku hiyo alimpiga mtu ambaye alijinasibu yeye ni mpiganaji bingwa na hakuwa mtu wa mtaa wa Gatanda. Alifika kwenye ukumbi alidonga na kutukana sana akidai hakuna wa kumpiga mtaa mzima. Siku Jenerali Kabogo alienda ukumbini kama watazamaji wengine. Kutokana na dharau hizo, ndipo mwanaume akaamua kuingia ulingoni kwa kishindo cha radi. Alimchakaza na kumkata mdomo huyo jamaa. Jamaa alipigwa kama mtoto na hakutaka kuendelea tena na hilo pambano. Twende huko. Mwanamke alimkamata mkono Vincent na kumtoa nje ya ukumbi. Walitembea baada ya nyumba mbili, walifika kwenye nyumba moja. Nje walimkuta Jenerali Kabogo akiwa anawasubiri. He, kumbe wewe za siku nyingi bwana mdogo. Jenerali Kabogo alisalimia wa kwanza. Si salama kaka mkubwa, Vincent alimjibu akiwa ameweka sura ya unyonge. Asante, unaweza kutupisha sasa nizungumze kidogo na mdogo wangu hapa, nahisi utakuwa umemzingua huko njiani. Siku nyingine mkimuona huyu mjue kabisa kama ni binamu yangu, yani mdogo wangu, asitokee mtu wa kumsumbua tena, sawa? Jenerali Kabogo aliongea huku akimwangalia usoni mwanamke aliyemleta Vincent. Sawa sawa jenerali, nimelipokea hilo. Naomba unisamehe kaka mkubwa kwa usumbufu niliokuletea njiani. Amani, usijali. Vincent alikubali msamaha wa mwanamke huyo. Sasa walibaki wawili tu hapo. Kuna jambo gani ambalo limekuleta usiku ndugu yangu? Ni miaka 8 sasa hatujaonana wala hakuwasiliana, ni muda mrefu sana kwa ndugu kutupana namna hii. Ni kweli, naomba unisamehe kwa ukimya wangu kaka. Nina matatizo makubwa sana, familia yangu ipo hatarini. Hebu twende taratibu taratibu, kuna nini yani hiyo hatari imekaaje yani? Mambo yetu ya utajiri haya. Kuna dini ya waabudu shetani nilijiunga nayo. Umefika wakati wa kutoa kafara, natakiwa kumtoa mwanangu, na hilo jambo mimi sipo tayari kabisa kulitenda. Na nipo tayari kufa mimi, ila sio mwanangu wala mke wangu. Naomba unilindie familia yangu kaka mkubwa. Vincent alijielezea na kuomba. Osa, punguza mchecheto sasa, unaweza kuileta familia yako hapa. Kwangu hakuna mtu ambaye atakayekuja kwa hila na akatoka akiwa hai. Watakuwa salama wakiwa hapa. Hilo ni sahihi, lakini hawatoweza maisha ya hapa. Sipasemi vibaya, lakini unaelewa mtu anayetoka kwenye maisha mazuri na kuja kuishi huku. Asa bwana Vincent, unataka kunivuruga kwamba tunaoishi hapa ni wadudu, si ndio? Hivi ni kweli shida imekushika wewe? Mtu akishikwa na kiu jangwani anaweza kunywa hata maji machafu, ila wewe mbele yako kuna hatari ya kifo, unahofia swala la familia yako kuja kuishi kwenye makazi duni. Jenerali Kabogo alionyesha kushangazwa na dogo yake huyo. Alionyesha kushikilia maisha ya utajiri wakati alikuwa yupo kwenye hatari. Hasa hivyo ndugu yangu, unajua ya mambo ya mali nilikuwa nayafanya mwenyewe pasipo kumshirikisha mke wangu. Nikimleta hapa nataka kujua zaidi kwa nini nimemleta huko. Na mimi sitaki ajue kwamba nilikuwa ni muumini wa dini ya waabudu shetani. Ni stili kwa jambo moja ndugu yangu. Sasa ongea nikusaidiaje? Maana hapa umekuja na vipengele vingi sana. Kuna nyumba yangu ya siri nataka ni mpeleke mke wangu huko.
Sina ulinzi mwingine ninao uamini zaidi yako ndugu yangu. Naomba vijana wako kadhaa wakanilindia familia yangu. Oh, kama ni hilo tu, hakuna shida. Nitakupa vijana wangu shupavu wakamlinda shemeji. Nashukuru sana kaka. Naomba basi niondoke na hao vijana muda huu huu, muda sio mbali kabisa. Sawa. Jenerali Kabogo aliingia ndani na kutoka nje akiwa na simu mkononi, akapiga mahali. Baada ya dakika 5 walifika wanaume watano, wote walikuwa na miili mikubwa. Walitoa heshima kwa kuweka mkono mmoja kifuani. Jenerali Kabogo alikuwa maagizo watu hao kwamba wanapaswa kwenda kuilinda familia ya Vincent. Watu hao walikuwa na kiapo kikubwa sana na wenye kumtii Kabogo walikubali kutekeleza jambo hilo. Kabogo hakuwa askari wa jeshi lolote lile, bali cheo cha ujenerali alijipa yeye mwenyewe kutokana na umahiri wake kwenye mapigano ya ulingoni na uwepo wa watu waliokuwa wakimtii kama kiongozi wao. Watu wa Gatanda ulikuwa huambii kitu kuhusu Jenerali Kabogo. Vincent na vijana wa Kabogo waliingia kwenye gari na safari ilikuwa ni kuelekea nyumbani kwa Vincent. Simu yake alizima muda wote kwani hakutaka kupokea usumbufu wote ule kwa watu wa dini ya Wiza. Saa 1 kamili alikuwa yuko nje ya geti la nyumbani kwake. Aliegesha gari nje na yeye akagonga geti. Geti halikufunguliwa, hivyo alijua huenda mlinzi yuko nyuma ya nyumba akimwagilia maua. Alitaka kusukuma geti lakini alisita, akarudi kwenye gari na kuomba vijana wawili aongoze nao. Vijana wawili wakashuka wakiwa na bastola mikononi. Mmoja alitangulia mbele na mwingine alikuwa yuko nyuma kumlinda Vincent aliyekuwa katikati. Wa kwanza alisukuma geti na kupiga hatua moja kwenda ndani. Hakuweza kupiga hatua ya pili kwani alikwenda chini mzima mzima. Risasi ilikuwa imepasua kichwa chake. Vincent na kijana wa Jenerali Kabogo hawakuweza kwenda mbele, walikimbia kurudi nyuma kwa tahadhari. Waliokuwa ndani ya gari walishuka chini. Mpango mpya ulizaliwa baada ya majadiliano, ni kuruka ukuta. Wawili wakasimama mbele ya geti na wawili wakaelekea nyuma na kuruka ukuta kuingia ndani. Walitembea kwa umakini wakitoka ukuta mmoja kufuata ukuta mwingine. Walitoa taarifa kwa waliopo getini kwamba ndani hakukuwa na adui yoyote ule. Waliokuwa getini walikuwa wameangalia namna ya mwenzao alivyokuwa ameuawa. Aliuawa kwa risasi baada ya kukanyaga waya uliokuwa umetegeshwa getini. Waya huo ndio ulikuwa umerusha risasi kutoka kwenye bunduki iliyokuwa imefungwa pembeni mwa geti. Bunduki haikuwa na risasi nyingine zaidi ya hiyo tu iliyomuua. Ndani hakukuwa na mwili mmoja pekee bali ni miili miwili. Mlinzi alitobolewa tobolewa vibaya mwilini. Wauaji walimtundika kwenye mti na kumfunga kama mtu aliyesulubiwa. Moyo wa Vincent haukutulia, akili yake ilikuwa inawaza kama mlinzi kafanywa hivyo vipi kuhusu mkewe na mwanae. Alipandwa na wazimu. Aliwacha vijana hatua 4 nyuma, hakujua usalama wa maisha yake. Alikurupuka mbio, aliusukuma mlango wa nyumba na kaingia ndani. Mko wapi nyie washenzi? Niacheni familia yangu, nawaambia afa na leki zenu nyie. Vincent aliendelea kupayuka kwa akiwa anakagua ndani ya nyumba. Licha ya ukaguzi wote huo ndani ya vyumba tofauti tofauti, hakuweza kuiona familia yake. Alipiga simu ya mkewe, bado haikupatikana. Alihisi kuchanganyikiwa. Maamuzi ya mwisho aliyochukua ni kumpigia Madam Bunda. Simu ya Madam iliita kwa muda mrefu pasipo kupokelewa. Mambo yalizidi kuwa magumu kwake. Tunafanyaje sasa mkuu? Kijana mmoja aliuliza. Hakuna cha kusubiri hapa, tunaingia barabarani kumtafuta mke wangu na mwanangu. Tutapita kila chaka mpaka tuwapate, na atakayethubutu kutuzuia kichwa chake ni halali yetu. Vincent alitangaza vita, alikuwa tayari kumwaga damu ili aipate familia yake. Waliochukua familia yake walikuwa wanatakiwa kujipanga kweli kweli, kwani mwanaume yupo njiani anakuja. Vincent aliingia chumbani kwake akachukua bastola na kuweka kiunoni mfukoni. Alichimbia kiasi cha senya milioni 2. Hiki kilikuwa ni akiba kwenye msako wa familia. Alitoka nje, aliingia kwenye gari na mwendo mdundo kuingia kumtafuta mkewe na mtoto wake. Ilipofika usiku majira ya saa 1, vijana walilalamika kwamba wanataka kula kutokana na njaa kali iliyokuwa inawasumbua matumbo yao. Waliingia kwenye mgahawa mmoja. Vijana walikuwa wanakula, lakini Vincent hakupata hamu ya kula hata kidogo. Bado mawazo yalikuwa kwa mkewe na mtoto wake. Alipata wazo moja, alitoa simu yake na kumpigia rafiki yake wa muda mrefu Prince. Habari yako kaka? Vincent alisalimia baada ya upande wa pili kupokea simu yake. Salama ndugu yangu, siku nyingi kidogo. Sio njema kabisa kaka, familia yangu imechukuliwa na watu wa Wiza. Hey, kuna nini tena mpaka ichukue? Prince aliuliza kwa mshangao. Ulikuwa ni muda wa kumtoa mtoto wangu kafara, mimi nikapinga hilo na ndo maana wamemchukua. Nimekutafuta unipe hata mawazo mawili matatu, watu wamewapeleka wapi? Sina hakika sana kwa kuwa kwenye hiyo dini ni wewe ndio ambaye uliniunganisha. Pia una uzoefu mkubwa sana kunizidi kwa kuwa umekuwa muda mrefu zaidi yangu mimi. Kuja basi jaribu ili kuna jumba la asili ambalo hutumika kutolea kafara kwa watu waliokuwa wamegoma kutoa watu wao. Hilo jengo linapatikana msitu wa Tabo. Huu msitu unapatikanika mashariki mwa jiji la Labe. Unajua kabisa kwa nini upo mashariki, kwa kuwa Kafara zetu hutolewa kulingana na uchomozaji wa jua ili mali zizidi kuwa nyingi. Unayajua masaa ya kutoa kafara, jitahidi ufike huko kabla ya muda wa kafara saa 8 usiku. Unaweza iokoa familia yako dhidi ya kisu cha kafara. Wahi sana ndugu yangu. Oh, asante sana rafiki yangu. Nitakupa mrejesho wa mambo yote, kwa heri. Vincent alikata simu baada ya kupata upeo mpya kutoka kwa rafiki yake Prince. Vincent aliwafuata vijana wa Jenerali Kabogo. Vijana bado walikuwa wanakula. Aliwakatisha kula na kuambia kwamba amepata eneo ilipo familia yake. Vijana walibeba makopo yenye juisi na maji. Waliingia kwenye gari. Kijana mmoja aliamua kuliendesha gari kwani Vincent alikuwa kama mtu aliyedata, hivyo kumwachia gari ingesababisha madhara mengine ya ajali. Gari likaondoshwa kwa kasi, uelekeo ulikuwa ni Jilalabe. Saa 3 usiku walikuwa ndani ya Jilalabe. Walifuata njia kuelekea msituni. Baada ya kuifuata barabara finyu ya vumbi iliyokuwa inapita msituni, walifika mahali gari haiwezi kwenda mbele tena. Njia ilikuwa imefunga kutokana na miti na nyasi ndefu ndefu. Mkuu, hapa ni mwisho, gari haliwezi kwenda mbele zaidi, dereva aliongea. I say, tutachanja mbuga hapa mpaka tufike hapo na tuiokoe familia yangu. Hawa kenge wa wiza nitawatafuna wabichi wabichi. Vincent aliongea na kushuka chini ya gari. Vijana nao walifuatisha, walitoka kwenye gari, walikuwa na bunduki zao mkononi. Mkuu, sasa hapa tunaelekea upande upi? Kijana mmoja akauliza. Oh, ngoja niombe location kwa huyu ndugu yangu. Vincent alijiona mjinga kwa kutoomba location ya eneo alilokuwa anaelekea kwenye hilo jumba la kafara. Alipiga simu ya Prince ambayo ndani ya muda mfupi ilipokelewa na Prince kukubali kumtumia location. Ta location ilikuwa iko mkononi mwa Vincent mwendo wa dakika 90, yani lisali 1.5. Walikuwa wakitazama jengo ambalo lilikuwa limehisiwa ndani yake familia ya Bwana Vincent ilikuwa ikishikiliwa. Mama, usinibake tafadhali, msaada! Sauti ya kike ilisikika kutoka kwenye jengo walilokuwa wakitazamana nalo. Vincent alijua kabisa hiyo ni sauti ya mkewe. Aliamaki na alikuwa ameanza kupiga hatua ndefu ndefu. Hakutaka hata kusubiri mpaka mkewe avuliwe nguo zake na kutendewa kitendo ambacho ni kibaya na cha kikatili sana. Mara akajikuta yupo chini baada ya kuchotwa mtama kutokea nyuma. Waembo, acha ujinga basi, utatuponza tutakufa wote hapa. Tuliza miguu yako hiyo. Tutavamia jengo kwa formula maalumu. Huo ujinga wa kuendeshwa na hasira tutakipoteza kabisa tulichokifuata hapa. Kijana aliyemchota mtama Vincent aliongea huku akiwa ameweka mkono wake kifuani kwa Vincent. Oh, sawa, lakini hakikisheni kwamba anaokolewa hapa tuwai kabla hajabakwa. Vincent alijitahidi kujituliza japo bado alitamani zaidi kuwahi huko ndani akamwokoe mkewe kabla hajaingiliwa maungoni. Vizuri, nyanyuka basi nipange mpango hapa. Sikilizeni wataalamu, mtagawana wawili wawili hapa. Kushoto na kulia, hakikisha kwamba katika tembea yenu na upande wenu mnalindana. Pili, ni lazima kumwangusha adui kwa maarifa makubwa sana. Hatujui ndani wako kwa idadi gani. Hilo halijalishi, tunaamini katika mbinu na mafunzo tulionayo. Basi sasa wewe Bwana Vincent utabaki nyuma. Utasubiri kwa dakika 10 ndipo utasogea kwa tahadhari na hatua fupi fupi zaidi. Wacha sisi tukasafishe njia, sawa? Sawa. Kijana aliyekuwa ni kiongozi wa vijana hao aliongea na kugawa nani atakwenda na Vincent akabaki amechuchumaa kwenye kichaka hiko, wakati ambao vijana hao wa Jenerali Kabogo walikuwa wanasogea mbele kutafuta jengo lililopo mbele yao. Bado sauti ya Makrina iliendelea kusikika akiomba msaada. Vincent alishikilia kifua kwa uchungu, alihisi muda huo tunda la mkewe linamegwa. Vijana wa Jenerali Kabogo waligawana pande mbili, upande wa kulia na kushoto kwa idadi ya wawili wawili. Walikuwa na tahadhari kubwa sana, na upande wa kulia walisogea, waliukata mlango na kuingia ndani. Hawakufungua kwanza, mmoja alikuwa ameweka ngazi na mwingine kutazama ndani ya jumba hilo. Aliweza kuona mwanamke akiwa anapambana nguo zake zisiondolewe mwilini mwake. Mtoto aliwekwa pembeni. Upekuzi wa haraka haraka uliweza kubaini ni mtu mmoja pekee ndiye alikuwa na Makrina. Kwa haraka wa juu alitua chini bila kelele na wa chini alisimama na kutikisa mlango. Kidogo mlango ulitii. Tahadhari ilikuwa ni kubwa sana kutazama nyaya na mabomu ya kutegwa. Wajiridhisha chini hakukuwa na kibaya cha kuwadhuru. Wa kwanza aliingia ndani na kujibanza pembeni ya kabati. Wa pili naye alizama ndani na alisogea bastola zao zikiwa mkononi. Tulia hivyo hivyo, mtoto akahaba, ukileta mchejo wote ule na kupiga risasi ya tako. Kijana mmoja aliamlisha jamaa aliyekuwa akihangaika na mke wa Vincent akatulia na kunyosha mikono juu. Wawili hao walisogea zaidi na kuwafikia. Kijana mmoja aliwahi bastola iliyokuwa mezani, mwingine alikuwa yuko nyuma ya jamaa.
Alipeleka pigo la ngumi, jamaa alihisi na kunepa kidogo, mkono ulipita kwa mbele, aliudaka kwa nguvu sana. Alimvuta aliyekuwa nyuma na kumtupa kwa mbele bila hata kungoja. Alivuta bisu lililokuwa lipo kwenye majani, alilikita kwenye kifua cha kijana. Aliyebaki mwenye bastola alifyatua, jamaa aliluka pembeni. Lipotoa alirusha kisu kwa shabaha kali sana. Kisu kilitua kwenye shingo ya jamaa. Milio ya risasi ikawashtua waliokuwa wamepita upande wa kushoto, kwani wao walianzia vyumba vingine, walifika na kuanza kushambulia. Jamaa lilikuwa na shabaha na uwezo mkubwa, pasipo shida yote liliwaangusha vijana wote waliokuja na Vincent. Na kubaka wekisha na wabaka na hawa kenge waliokuja kukuokoa. Jamaa liliongea huku likiwa linacheka. Halikuacha kujipiga piga kifuani kama sehemu ya kumtishia Makrina ambaye alianza kulia upya baada ya msaada kuangushwa upya. Njoo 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 nikuue shetani wewe. Makrina alijihami akiwa na kimbao mkononi. Haya, njoo mwenyewe basi. Jamaa alikuwa ameongea baada ya kumfikia mtoto na kumbeba. Usipokuja na kuvua nguo na muua mtoto wako, hayatoa nguo zako na uje uiname hapa mbele yangu. Jamaa liliendelea kusisitiza. Ni kweli lilitaka kuonja kitumbua cha Makrina. Uso wa Makrina ulionekanika wazi japokuwa uso ulitawaliwa na huzuni na machozi. Makrina kuona mwanae yupo kwenye mikono ya hatari, hiki kilikuwa ni kipimo kikubwa sana cha uvumilivu. Hakuwa na nguvu wala uwezo wa kumuokoa mtoto zaidi ya kukubali lile ambalo jamaa alilitaka. Makrina alikuwa akilia huku akiwa anaondoa nguo zake mwilini moja baada ya nyingine. Alipomaliza aliamrishwa kushika meza na kuinama. Jamaa lilikuwa liko nyuma Makrina, mtoto aliwekwa pembeni, lilikamata kiuno cha Makrina pasipo kumwandaa. Lilikitamani sana kitumbua cha Makrina, hivyo lilitaka kuzama hivyo hivyo. Kabla halijapachika, Makrina aliyakamata maungo ya jamaa na kuyabana kwa nguvu kweli kweli. Oi, malaya niache! Jamaa lilipiga kelele kwa maumivu huku likiwa linapiga piga mkono wa Makrina ili amwachie, kwani aliyabana maungo yake huku akiwa anakandamiza vibaya na kucha ndefu zile alizokuwa nazo. Milio ya risasi ulisikika, jamaa alianguka nyuma mzima mzima, hakuwa na jeuli mbele ya risasi. Makrina aligeuka na kutazama nyuma, hakuamini kumwona Vincent wake ndiye aliyekuwa amekuja kumuokoa. Katika pointi ambayo aliona mambo yote yamegoma, anatokea kipenzi cha maisha yake na kumwokoa dhidi ya udhalimu uliokuwa karibu kumtokea. Alipatwa na hisia kali sana. Ah! Makrina alia kwa kwikwi. Vincent alimwahi mkewe, alimbeba mtoto mkononi mwake, alimbusu sana mwanae Kathe. Aliwaonea huruma juu ya mabaya aliyokuwa amepitishwa siku hiyo. Angalau sasa walikuwa kwa mikononi mwake, angalau hata moyoni alikuwa amehisi kutulia. Pole mke wangu, naomba uvae nguo zako tuondoke. Vincent aliongea huku akiendelea kumbusu mtoto wao. Makrina alivaa nguo zake. Tuondokeni, hebu subiri kidogo, kaa nyuma yangu hapa. Vincent akaongea baada ya kusikia hatua za watu zikiwa zinaingia ndani ya jengo hilo. Vincent alimpa mtoto Makrina, kisha yeye alikamata bastola yake na kuielekezea mlangoni akisubiri kuona ni nani atakayeingia ndani ili aseme naye. Mlango ulipofunguliwa alifyatua risasi, aliyekuwa mlangoni alikwepa kwa kurudi nyuma. Utaniwa ndugu yangu, nimekuja kukupa msaada. Mtu aliyekwepa risasi aliongea. Sauti iliposikika masikioni mwa Vincent alitambua vyema kwamba ni sauti ya rafiki yake Prince. Munkali ilishuka chini. Sawa, ingia, sintofyatua risasi ndugu yangu. Vincent akajibu. Prince alifungua mlango na kuingia ndani. Prince alivalia nguo refu sana rangi nyeusi. Vincent akashangaa sana na nguo hiyo aliyovalia Prince, kwani ni nguo ambazo walikuwa wakivaa viongozi wa juu wa dini ya Wiza. Alijiuliza maswali mengi sana kumhusu rafiki yake huyo, alisema kwamba amekuja kumpa msaada. Mwisho aliamua kutuliza akili kwa kuacha kuwaza hayo mabaya dhidi ya rafiki yake. Nilihisi mambo yatakuwa magumu sana kwako na ndio maana nimeona nije kukusaidia tumuokoe shemeji. Prince aliongea. Sawa ndugu yangu, nashukuru sana, nadhani hapa si salama tena. Tukibaki hapa nazidi kuweka familia yangu hatarini. Sawa, twendeni. Gari yangu ipo karibu na hapa. Sawa sawa. Waliongozana kutoka nje. Prince alikuwa yuko nyuma ya Vincent. Hatua ya kwanza kuitafuta ya pili. Wewe na familia yako mtafia hapa, pumbavu. Prince aliongea baada ya kumgeuka Vincent na kumkaba shingoni kwa loba mbao. Bastola haikuwa mikononi mwa Vincent tena, ni yeye ndiye alikuwa amegusishwa bastola kichwani. Kimbia mke wangu, kimbia! Vincent alipaza sauti yake. Makrina hakusubiri tena, alichomoka mbio kutoka nje ya jengo hilo. Kumbe Prince ni msaliti na adui wa kwanza wa Vincent. Kweli maadui hawatokei mbali, ni watu wetu wa karibu tunaoamini na kuwapenda sana. Umekiuka misingi ya dini ya Wiza. Huna haki ya kuendelea kuishi. Wewe na mkeo wote mtakufa na mtoto wako tutamtoa kafara kama kawaida. Nilikuleta huku ili mfe wote. Wakubwa wametoa amri na mimi naitekeleza namna hii hapa. Prince akazidi kushindilia ubaya wake kwamba hakuwa upande wa Vincent tena.
Tayari alishachukua upande wa kuutumikia, nao ni upande wa dini ya Wiza, na hakuona ajabu kuyaondoa maisha ya rafiki yake huyo wa muda mrefu sana kwa maagizo aliyokuwa amepewa na wakubwa wake. Pesa ilipandikiza ubaya na kuua urafiki wao. Kweli hakuna rafiki wa kudumu duniani. Sitakufa kizembe, Vincent alijibu. Walianza kushindana nguvu wawili hao. Walikamatana haswa, walibilingita kwa dakika 5, mwisho mlio wa risasi ulisikika. Vincent alilegea na kutupa tupa miguu, risasi ilikuwa imempata pabaya sana eneo la shingoni. Alitamani kunyanyuka kuisaidia familia lakini hakuweza. Rafiki yake wa muda mrefu ndiye aliyekuwa amekatisha maisha yake. Damu nyingi zikamtoka Vincent. Alitamani kusema neno lakini alishindwa, alikufa na kihoro chake. Kufa msaliti mkubwa wewe, Prince alimuita rafiki yake msaliti. Hakutazama matendo yake aliyoyatenda yeye kwa rafiki yake. Alichokisimamia yeye ilikuwa ni kitendo cha rafiki yake kukataa kumtoa mtoto kafara. Hii inamaanisha kwamba hata wabaya duniani hujiweka upande wa watu wema, na ndio maana maovu hayapungui duniani, kwa kuwa wao hujiona ni sahihi walichokitenda huku wakidhulumu uhai wa watu wengine. Prince alikunguta mavumbi na kutetemea mate mwili wa rafiki yake. Alitoka nje na kupiga simu. Mmemkamata? Bado tunaendelea kumkimbiza. Huo ni ujinga. Hebu nitumie location mlipo nije haraka sana huko. Sawa sawa. Location ilipokuwa imeingia kwenye simu yake, Prince alifakamia kichaka cha miti. Alikimbia Santali, alikuwa amewafikia wawili waliokuwa wakimkimbiza Makrina. Mpendwa msikilizaji, na hapa ndio mwanzo wa simulizi yetu ilipokuwa imeanzia. Tumeshajua tayari maisha ya kijana Gwiva tangu anaitwa Coleman Uiso. Pia tumeyachambua vyema maisha ya binti Makrina Zamo. Tuko tayari kuendelea na simulizi yetu. Karibu sana kwa burudani yenyewe sasa ndani ya Mnyororo wa Damu. Tunaianza simulizi yetu. Tulianzia wakati anga lilikuwa limeangusha mvua kubwa yenye ngurumo na radi nzito zenye kuogofya, zikionyesha hasira kali ya kumtafuta wa kumeza. Radi zilikuwa zinapiga kwa sekunde na kuacha giza litawale na kurejea na kupiga upya. Hazikutoka patupu, kwani zilipasua vipande vya miti mirefu ndani ya msitu mkubwa wa asili wa Tabo. Katika hali hiyo ya hewa mbaya na giza lenye kutisha, hakuna upande uliokuwa umetulia, si upande wa Prince na wenzake wawili ambao walikuwa wakimkimbiza Makrina, wala upande wa Makrina uliokuwa unaikimbiza roho yake na roho ya mtoto wake. Makrina kaendelea kumbeba mtoto wake mkononi. Alikuwa ameloana mwili mzima kutokana na matone mazito ya mvua ambayo yalikuwa hayakuonesha huruma yoyote juu yake. Yalimchapa kisawasawa, hakuweza kusimama. Akili na moyo bado vilimdai kwenda mbele zaidi ili kujiokoa yeye na mwanae. Hakujua ni wapi anaelekea, lakini hakuacha kwenda. Miiba ilimchoma miguu na kumwachia maumivu makali, lakini bado aliendelea kwenda. Katikati ya msitu huo hakukuwa na mwingine wa kumlilia msaada zaidi ya Mungu pekee. Machozi yakamtiririka, lakini hakufika hata mashavuni, yalichanganyika na matone ya mvua kali iliyokuwa inapiga. Licha ya kumkumbatia kwa nguvu mwanae ili kumwongezea joto, bado mtoto akaendelea kulia na kukohoa, kikohozi kikavu kutokana na baridi kumwingia kwenye mapafu. Makrina na mtoto aliyembeba mkononi walikuwa hapo kwenye wakati mgumu sana. Akiwa katika hali ya hofu kwa alihema kwa nguvu mpaka kudunda kwa mapigo ya moyo alikuwa anayasikia kwa ukubwa sana. Aliamua kujihifadhi chini ya mti ambao ulikuwa na matawi mengi na makubwa yaliyokuwa yamebana vizuri. Angalau matone ya mvua yalikuwa yanashuka kwa idadi ndogo. Bado baridi iliwatetemesha na mtoto wake. Si unasikia sauti ya mtoto akilia? Atakuwa hapa hapa, hajaenda mbali huyo mwanamke. Tuharakishe tumkamate. Ni lisali moja limebakia kufikia saa 8 usiku, muda wa kutoa kafara. Prince aliwasisitiza wenzake waongeze jitihada. Pita kulia, mimi napita kushoto. Kwa yeyote yule atakayemwona hakikisha kwamba hatuponyoki tena. Sawa sawa. Maongezi ya Prince na wenzake yalisikika kwenye masikio ya Makrina. Watu hao ndio walikuwa wakimtafuta yeye na alitakiwa kukamatwa kabla ya kufika muda wa kutoa kafara. Mtoto aliyembeba ndiye kafara yenyewe. Maneno yalikuwa ni makali, yalipenya moyoni kama mkuki wa moto. Alimtizama mwanae, alimuonea huruma. Hakupaswa kupitia haya aliyokuwa anayapitia. Hakutaka kuliruhusu wazo la kukubali kujikamatisha kirahisi, kwani hilo halikuwa na mwisho mzuri kwake wala kwa mtoto aliyembeba. Alimbeba vizuri mtoto na kuchomoka mbio bila kutazama nyuma. Kishindo cha miguu yake kiliwashtua watesi wake. Walijua kabisa ni mwendo wa mchaka mchaka, nao walianza kumfuatia kwa nyuma. Alikuwa akikimbia kwa kubana vidole vyake kwa nguvu juu ya ardhi, akijizuia kuanguka baada ya kuteleza. Mbinu hii ilimsaidia kusogea mbele zaidi, tofauti na watu waliokuwa wakimfuata, kwani walianguka zaidi ya mara tatu na wao walisimama juu na kuendelea kumkimbiza.
Makrina alikuwa makini kuipekenyua njia kwenye kosa moja, angejikuta akiwa mikononi mwa watu hao wabaya ambao alikuwa anawakimbia kwa nguvu zake zote. Milio ya magari iliongezeka kila alipokuwa anakimbia. Kile haraka ilimtuma kwamba ameikaribia barabara. Mwanga wa matumaini ulijipenyeza katikati ya ufa mdogo. Baada ya hatua 15 tayari alikuwa barabarani akiwasima dereva wa magari yaliyokuwa yanapita kwenye barabara hiyo wasimame na waweze kumpatia msaada. Hakuna dereva ambaye alijaribu kukanyaga breki na kusimama kutoa msaada kwenye pori hilo. Macho na akili zao ziliwatuma kuwa huo ni mtego. Hakuna ambaye alitamani wema wake ugeuke kuwa majuto ya kudumu kwenye maisha yake. Mwanamke huyo alichorwa picha haraka kuwa ni sehemu ya mpango mwovu wa majambazi. Hivyo madereva alikuwa anazidi kuongeza mwendo na kulipita eneo hilo pasipo kutazama nyuma. Makrina aliamua kujitosa katikati ya barabara. Aliamua kuchagua kifo cha kugongwa na gari ikiwezekanika yeye na mwanae wafe mara moja kuliko kuangukia kwenye mikono ya watu waliokuwa wanamkimbiza. Kama madereva wa magari walishindwa kumwokoa kwenye hiyo hatari, basi wamuokoe kumwaisha kaburini. Hii ilikuwa ni nukta ya mwisho ya maamuzi magumu. Prince na wenzake wawili waliovalia makoti marefu meusi yaliyokuwa yameficha mpaka vichwa vyao walishangazwa na maamuzi hayo ya Makrina. Wakatamani kuwapata wawili hao wakiwa wako hai, lakini hakuna aliyekuwa tayari kuingia katikati ya barabara kuwaokoa na kwenda kuwafanyia kile ambacho walitaka kukifanya. Waliishia kupunga mikono wakimsihi dereva wa gari aliyekuwa katika mwendo wa kishada afanye namna ya kuweza kuwakwepa wawili hao. Gari lililokuwa linakuja, dereva wake Sadoki akakanyaga breki haraka. Gari lilikuwa lipo kwenye mwendo kasi, liliseleleka. Makrina alifumba macho yake kupokea matokeo ya maamuzi yake, lakini gari lilisimama sentimita chache na halikumgonga. Makrina aliachia pumzi nzito baada ya kugundua bado yuko hai. Alianza kuomba msaada hapo hapo. Watu wenye makoti walimfikia haraka, walimkamata na kuanza kumvuta kumpeleka ndani ya msitu. Makrina akaendelea kulia huku akiwa anaomba msaada kwa watu waliokuwa ndani ya gari. Sadoki alisogeza gari pembeni ya barabara kidogo, kisha mlango wa kushoto wa gari ulifunguliwa, likatangulia buti refu kisha ulifuatia mwili. Alikuwa ni mwanaume Gwiva. Miguu yote miwili ilipokuwa chini alikuwa anawatizama watu hao. Alitembea hatua ndefu ndefu za haraka. Alipokaribia watu hao waligeuka nyuma. Mmoja alikuwa amemkamata mwanamke na wawili walichomoa visu virefu kwa lengo la kumkabili mtu huyo ambaye aliingia kati akitaka kuicheza ngoma. Walikuja wawili kwa kasi, walijiona wana uwezo na nguvu ya kumkabili mtu huyo na kumtoa kiherehere chake. Pambano lilikuwa kati, walikuja na kurusha mikono yao yenye visu. Gwiva alikwepa mkono mmoja na mwingine aliukamata kwa nguvu. Aliukunja kwa nguvu na kuupeleka zaidi ya mahali pake pa kuhimili. Sauti ya kuvunjika kwa mfupa ilisikika ikiambatana na ukelele wa maumivu. Alivutwa mbele, alisogea, akapigwa kikumbo kizito, akaanguka chini na kulamba matope. Alikuja kwa lengo la kumchoma kisu mgongoni. Zoezi likashindikana. Gwiva alikuwa na hisia kali zenye kunusa hatari, unaweza zani ana macho kisogoni. Alimuwahi kwa kumkamata mkono kisha alipeleka kwa nguvu, kichwa chake kilitua kwenye uso wa jamaa, kofia ikavuka. Mwanaume hakumwachia, aliendelea kumpelekea vichwa mara tatu. Jamaa alidebweda, alipoachiwa alikwenda chini moja kwa moja. Makrina alianza kujiondoa kwa nguvu mkononi mwa Prince aliyekuwa amemshikia kisu. Ulikuwa ni mwendo wa kushindana nguvu. Mwanamke alisukumwa kwa nguvu na kuanguka chini. Mtoto hakuwa mikononi mwake. Prince alimfuata mtoto na kumkamata mkononi. Shemeji, tafadhali sana, naomba usimue mtoto wangu, na kuomba sana, kuomba sana shemeji yangu. Mwanamke aliomba akiwa amepiga magoti mbele aliyemuita shemeji. Aliyeitwa shemeji ni Prince, hakujibu bali alizungumza maneno kwa lugha ambayo aliifahamu yeye, kisha akapeleka kwa nguvu kisu kwenye upande wa kushoto ulipo moyo wa mtoto. Alikiingiza kisu chake kwa nguvu sana, kisha akautupa mwili wa mtoto chini baada ya kuona Gwiva akimfuata kwa kasi yenye hatua ndefu ndefu. Prince alianza kukimbia pasipo kutazama mbele. Alijikwaa kwenye mzizi wa mti, alianguka chini. Tayari Gwiva alikuwa amemfikia mkononi, alikuwa na kisu. Nitakupa pesa zote zile utakazo, tafadhali usiniue, naomba usiniue. Prince alikuwa anaomba pasipo kukumbuka dakika chache zilizopita aliomba kwa maneno hayo hayo, lakini alijifanya kiziwi asiyesikia. Gwiva alimkamata kwa nguvu akamshushia ngumi tatu nzito, kisha alimpelekea kisu shingoni. Kisu kilitokea upande wa pili wa shingo. Prince akatupatupa miguu na kufa kama alivyomuua rafiki yake Vincent, naye alikufa vile vile. Hii inaitwa karma. Tuondoke, Gwiva alimwambia Makrina huku akiubeba mwili wa mwanae Kathe akilia. Makrina alikuwa akimtizama tu, hakuwa na nguvu zote zile. Naomba uniue, nataka kufa, nataka kumfuata mwanangu, niue. Makrina alilia sana. Katikati ya kilio alikuwa anaongea maneno yenye uchungu sana.
Alikuwa amelala huku akiwa amemkumbatia mwanae kwa nguvu sana. Hakuwa na sababu ya kuendelea kuishi kama amempoteza mtoto ambaye alifanya kila namna kukimbia umbali mrefu ili aweze kumuokoa, lakini imeshindikana na wabaya wake wamefanikiwa kupita na maisha ya mtoto Kathy. Gwiva alimkamata mkono kwa nguvu Makrina na kwenda naye mpaka kwenye gari. Dereva wa gari Sadok aliwasha gari na kuondoka mahali hapo kwa kasi. Walifanikiwa kumwokoa Makrina lakini hawakuweza kuyaokoa maisha ya mtoto. Mwanamke alikuwa analia wakati wote. Kwa pamoja walimuonea huruma mama huyo, lakini hakuna aliyeweza kumsemesha kitu. Walimwacha aendelee kulia angalau ashushe machungu aliyobeba moyoni mwake. Kumbe ni wewe, nishusheni, nasema nishusheni. Makrina alianza kupiga kelele kama mtu aliyekuwa amechanganyikiwa baada ya kuiona sura ya mtu aliyemsaidia. Hakutaka kuendelea kukaa ndani ya gari hilo. Alipiga kelele huku akiwa anapiga mateke mlango wa gari ilifunguke. Licha ya kufanya hivyo, si dereva Sadok wala aliyetoa msaada Gwiva ambaye alifungua kinywa chake na kuzungumza. Msikilizaji wangu, hapo ndipo tulikuwa tumeanzia simulizi yetu. Kwa hiyo katika sehemu ya 7 ndipo tutakapoendelea kujua nini kiliendelea baada ya hapo. Maana baada ya hapo swali liliulizwa kwamba Coleman, kwani wewe ni nani? Unataka uende kwa nifanyie nini huko? Nishusheni, nasema nishusheni. Hapo ndipo tutakapokuwa tumeanzia katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu, Mnyororo wa Damu. Mimi ni Director ON na mtunzi wa simulizi yetu ni Rajos John. Kuipata simulizi ya kisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia tucheke WhatsApp 0677062012. Huko utasema tunahitaji mwendelezo wa Mnyororo wa Damu na utapewa maelekezo jinsi ya kuipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Tukutane katika sehemu ya 7 tukiendelea na burudani ya simulizi yetu tamu kweli kweli, Mnyororo wa Damu. Mpaka sehemu ya 7. Chao chao.